Amen. Hii sauti naomba uniongezee kidogo. Sio kidogo, kama inaweza kuongezwa kabisa niongezee, mtu wa Mungu. Bwana Yesu atakubariki sana. Amen. Kabla hujaketi, nataka tusome kitabu kile cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 20 ule mstari wa 6 mpaka wa 8. Kabla hujaketi tusome hiyo Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 20 mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi: kulikuwa na vita tena huko Gathi, ambapo palikuwa na mtu mrefu sana mwenye vidole vya mikono na miguu 24, kila mguu 6 na kila mkono 6, naye alizaliwa na Mrefai. Hebu sema, naye alizaliwa na Mrefai. Na ukubwa huyu jamaa ambao alikuwa nao, Biblia inasema alikuwa na vidole 24. Maana yake kwenye mikono yake vidole, mkono huu ni vidole 6, mkono huu vidole 6, miguu wa kushoto vidole 6, wa kulia vidole 6. Lakini tunaambia naye alizaliwa na mtu. Bwana asifiwe sana. Nitakwambia ninachotaka nikwambie. Mstari wa 7 anasema, naye huyo alipotukana Israeli, Yonathani mwana wa Shama nduguye Daudi akamuua. Ule mstari wa 8 ndio nautaka pia. Anasema hao walizaliwa kwake huyo Mrefai wa Gathi, nao wakaanguka kwa mkono wa Daudi na kwa mkono wa watumishi wake. Lakini ukitumia tafsiri ya Kiingereza utaona huyu jamaa ambaye anatajwa kwenye mstari wa 6, he was a giant. Alikuwa ni giant, lakini he was born of a giant. Unapoona tuko hapa leo na watumishi wa Mungu, we are born of someone. Haijalishi chochote ambacho tutakuwa tukifanya, namna ya kutisha tutakayokuwa nayo, kina tutakachokuwa nacho kwenye jambo lolote, but we are born of someone. Tumezaliwa na giant. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninakufurahia wewe ambaye uko hapa, hasa wewe ambaye pia uko chini ya ABC, kwa sababu we have a giant. Tuna baba ambaye ni giant. Na nikwambie ukweli kabisa, kila mtu uliye hapa, hatima yako you are a giant. Unaishia kwenye ukuu katika jina la Yesu. Wewe hautaishia ndugu zako walipoishia kwa damu ya Yesu. Hatima yako tumeihamisha kimwili, tumeirudisha kwenye upande wa roho katika jina la Yesu. Kama ambavyo huyu ndugu alikuwa ni giant. Sema sasa huyu alikuwa ni giant ambaye walikuwa kinyume na Mungu, lakini wewe ni giant ambaye uko upande wa Mungu. Maana yake God will use you to kill giants. Mungu atakutumia kuangusha magoliati katika jina la Yesu. Kama hiyo amina ni ya giant, hebu nisikie ikiwa ya nguvu kidogo. Ijaze tena kidogo. Ijaze tena kidogo. Unaweza ukaketi sasa. Kwa hiyo na mimi nimezaliwa. Vyote vile ambavyo pastor amesema na nini, vyote hivyo nimezaliwa. Na namna rahisi ya kuwa kama mtu ni kukubali kuzaliwa naye. Yaani ukitaka kuwa kama baba yako au kuwa kama mama yako, kubali kuzaliwa naye. Sasa bahati mbaya ni kwamba ulizaliwa ile physically, haukuwa na maamuzi kwamba mimi nizaliwe na mama huyu, mimi nizaliwe na baba huyu, lakini njia rahisi ya kuwa kama mtu ni kuzaliwa naye. Na ndio maana hata sisi tunakuwa kama Mungu kwa sababu tumezaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unapozaliwa na mtu au na kitu, ni njia rahisi ya kurithi au kupokea vinasaba kutoka kwa huyo mtu. Na vinasaba ndio hizo naongelea DNA. Maana yake vile ambavyo vimemwezesha yeye kuwa vile alivyo, vinaanza kukuwezesha na wewe kuwa vile atakavyo, kama alivyo yule mtu. Bwana asifiwe sana. Kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 anasema sisi hatujakombolewa kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha wala kwa dhahabu, ili tupate kutoka katika mwenendo wetu usiofaa tuliourithi kutoka kwa baba. Maana yake nataka nikuonyeshe kuna kitu unakirithi kutoka kwa wazazi wako. Maana kama wazazi wako ni watu wakuu, kuna aina ya kitu cha ukuu umekirithi ndani yako. Ndio maana kama uko hapa, mtumikie Mungu kwa bidii, kwa sababu hiyo ni mbegu utakayoipeleka mpaka kwa watoto wako. Mungu anamwambia Ibrahim, anamwambia mimi najua kabisa atawaamuru watoto wake watembee katika njia zangu. Issue haikuwa hata kwenye kuamua tu, kwa sababu hata Ibrahimu alikufa kabla Isaka hajaoa, hajawa na watoto, wakina Yakobo, wakina Lawi ambao wanakuja kupokea zaka ni kitambo sana, lakini kwa sababu walikuwa kwenye viuno vya jamaa, DNA zile zilikuwa zinasoma. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumezaliwa na baba, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya, hebu mshangilie Mungu tena kwa ajili ya baba yetu. Haleluya. Amen. Mimi natumia muda mchache tutajifunza kwa habari ya mbegu za ukuu. Mbegu za ukuu. Mbegu za ukuu. Na kwa sababu umeomba, Roho Mtakatifu akusaidie uyakamate haya mambo kwa haraka haraka katika jina la Yesu. Tunapoongelea ukuu, niende tu moja kwa moja mambo ya kufahamu kuhusu ukuu. Mambo ya kufahamu kuhusu ukuu. Jambo la kwanza, ukuu ulitangulia kuumbwa kwako. Kila uliye hapa ambaye umeumbwa, ukuu ulitangulia kuumbwa kwako. Na kadri tunapozidi kuendelea utakuwa unaelewa sasa maana ya ukuu ni nini. Kadri utakavyokuwa unazidi kuelezea na kadri utakavyokuwa unazidi kuendelea, Roho Mtakatifu atazidi kukufundisha na kukusaidia uelewe ukuu ni nini. Nimesema jambo la kwanza la kufahamu kuhusu ukuu ni kwamba kila uliye hapa, ukuu ulitangulia kuumbwa kwako. Maana yake au kuumbwa alafu ndo ukuu ukatafutwa ili uje uwekwe kwenye maisha yako, ila uliumbwa ukakuta ukuu tayari umeshakutangulia. Hawatengenezi, hawaanzishi safari ya treni ndo walete reli. Reli huwa inatangulia, alafu baadaye treni inakuja kupita kwenye nini? Kwenye reli. Maisha yako kila mtu uliye hapa yameshatengenezwa. Ni kama umewahi kuona movie. Nani amewahi kuona movie? Ile movie ni watu wameigiza. Kuna eneo tunaita behind the scene. Na kule kwenye behind the scene ndo alikuwa na mtu labda alitakiwa acheke kwa namna fulani ili kwenye movie ionekane kwa namna fulani, kama hakuweza kufanya kwa namna hiyo tunasema rudia tena. Sasa wewe behind the scene yako ni kule mbinguni kabla hujazaliwa. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 anasema, naomba tusome hapo wote kwa haraka. Fungua Biblia hapo. Fungua Biblia hapo kwa haraka wote. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Anasemaje pastor? Anasema maana, jambo la kwanza sikiliza, tu kazi ya Mungu. Alafu anasema kwa sababu tumeumbwa katika Kristo. Lakini jambo ninalopenda hapo anasema tumeumbwa katika Kristo ili nini? Tutende mema ambayo yalifanyeje? Tokea awali.
Mungu aliyatengeneza.
Maana yake our life was designed. Maisha yetu yalishatengenezwa. Yaani unapotokea duniani ni movie imetoka. Uruhusiwi kuedit, yani huwezi kuedit movie ambayo imeshatoka. Ila bahati mbaya ni kwamba wengi hapa mnafikiria kwamba maisha yako ni kwa sababu ya familia uliozaliwa, ni kwa sababu ya hali ya uchumi ya nchi unayopitia. Maisha yako yalishatengenezwa na Mungu alishakuandalia mpaka matendo ya kutembea nayo. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba tabia zako zilishaamriwa. Jinsi utakavyoishi na utakapoishia palishaamriwa. Maana yake kwa tafsiri nyingine ni kwamba ukuu Mungu aliuandaa wakati huo anakuandaa. Na mtu yeyote ambaye atakuwa ni script writer, mtu ambaye anataka kutengeneza movie, atachagua aina ya wahusika kulingana na jinsi anavyotaka hicho kitu kidhihirishwe kwenye movie yake. Maana yake akitaka kwenye movie yangu nataka nipate mtu mwenye hasira ambaye atakuwa hasira zake zinakuja haraka haraka, atatafuta mtu anaweza kuplay hiyo part vizuri. Sasa kwenye hii movie sasa, kwenye hili kusudi la Mungu ambalo la milele, Mungu aliangalia anayeweza kuplay the best kwenye kile ambacho alikuumbia. Alikuona ni wewe. Ni wewe. Nimesema ukuu ulitangulia kuumbwa. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 15. Biblia inasema kwa habari ya kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji. Kabla Yohana hajazaliwa, malaika wa Mungu anamwambia Zekaria akiwa hekaluni pale wakati anafukiza uvumba, anamwambia huyu mtoto atazaliwa, na sio tu atazaliwa, anamwambia atakuwa ni mkuu. Tusome hapa, tusome. Mstari wa 13.
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth,
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, dua yako imesikiwa. Twende mstari wa 15 straight. Mstari wa 15 straight.
kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana.
Kwa sababu anasema atakuwa mkuu mbele za Bwana. Ni mimba haijatungwa. Hizi ni taarifa tunaletewa za jinsi mtoto atakavyokuwa. Tayari script imeshapangwa jinsi, kwa sababu kwenye movie haufanyi unachokitaka wewe, unafanya kile unachoelekezwa na aliyekupa hiyo nafasi ya kuplay kwenye hiyo movie. Maana yake maisha yako wewe yana maelekezo tayari. Na hayo maelekezo yanasema utakuwa ni mkuu. Haijalishi ukienda mstari wa 18, Biblia inasema Yohana alizaliwa, mama yake alikuwa ni mkongwe na baba yake alikuwa ni mzee sana. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba haijalishi mama yako alikuzaa vipi, script inasema utakuwa ni mkuu. Baba yako alikuwa mkongwe, ni maskini, ni Masai, ni Mhaya, script inasema utakuwa ni mkuu.
Usiangalie sana familia uliyotokea, usiangalie sana tumbo ulilotokea, angalia ni kitu gani umekuja kuplay. Inasemaje script ambayo umekuja kuidhihirisha mbele za watu? Inasema utakuwa ni mkuu. Biblia inasema atakuwa ni mkuu. Mimba haijatungwa hapa, watu wa Mungu. Kwa tafsiri ni kwamba ukuu umetangulia kuzaliwa kwako. Luka sura ya kwanza ule mstari wa 30 mpaka mstari wa 33. Utaona pia habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Na Yesu naye pia tunaambiwa, tuone mstari wa 32 pastor.
Huyo atakuwa
Mstari wa 32, Yesu naye pia tunaambiwa hajazaliwa. Ndo mama yake anapewa taarifa kwamba utapata mimba. Hajakubali hata bado, lakini anaelezewa jinsi ambavyo mtoto atakuwa. Anaambiwa huyo atakuwa ni mkuu. He shall be great. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba reli ambayo Mungu alikutengenezea uje upite wewe kama treni, hiyo reli inadai ukuu. Ni reli ya ukuu. Ni barabara ya ukuu. Ukiamua kuhama ni wewe umehama, sio Mungu amekuhamisha. Ukiamua kuhama sio kabila, hata kabila lako alikumzuia Mungu. Yesu amezaliwa kwenye hori la ng'ombe, lakini tunaambiwaje? Atakuwa mkuu. Swala la wewe kuzaliwa njiani wakati mama yako anaelekea hospitalini na wadogo zako wote au kaka zako wote wamezaliwa hospitali, that's not the issue. Issue ni je, unajitambua? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hata Yesu naye tunaambiwa atakuwa mkuu na hajazaliwa. Maana yake ukuu unatangulia kuumbwa kwa kitu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba ukiona umezaliwa, andika hii, ukiona umezaliwa ujue tayari mfumo wa ukuu ndani yako ulishakamilika. Ukiona umezaliwa ujue tayari mfumo wa ukuu ndani yako umeshakamilika. Maana yake ni kitu ambacho kimeshakamilika. Wewe unakuja kutembea kwenye hayo matendo ambayo tunaambia Mungu alishakuumbia. Lakini jambo la pili ambalo pia nataka nikwambie, hatukutani na ukuu njiani, tunazaliwa nao. Hatukutani na ukuu njiani, tunazaliwa nao. Ulipozaliwa, ulizaliwa ukiwa na ukuu. Maana yake siku ulipozaliwa ndio siku ukuu wako pia umezaliwa duniani. Kwa hiyo ukuu hauanzi ukipata hela. Ukuu unaanza siku ambapo umezaliwa duniani. Yaani ili uanze kuwa mkuu duniani, unaanza siku ambapo umezaliwa duniani. Na Biblia inasema, baba alisomea mstari Yohana 11 mstari wa 16 mstari wa 21, anasema ni furaha kwa mtu kuzaliwa ulimwenguni. Kwa tafsiri ni kwamba siku ulipozaliwa ndo siku ukuu wako duniani ulipoanzishwa. Safari yako ya ukuu ilianza siku ulipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo lingine, kiu yako ya kuwa mtu mkuu ni dalili ya kuwa ndani yako kuna mbegu ya ukuu. Ukiona kabisa unataka kuwa mtu mkuu, kwa sababu kweli ni kwamba hapa hakuna anayetaka kuwa mtu wa kawaida. Hakuna anayetaka kuwa mtu wa chini. Hakuna anayependa kuwa mtu sijui nisemeje. Anayependa kudharaulika hapa. Kuna anayependa kudharaulika hapa. Kuna asiyependa kuheshimika. Kuna asiyependa kutambulika. Hata wewe unatamani ukipita mahali waseme, ah, huyu ni mtoto wa fulani bwana. Waseme, ah, huyu dada unamfahamu, huyu dada ni mwimbaji na anaimba, yuko vizuri. Unapenda kutambulika. Hiyo kiu ni kwa sababu umezaliwa ukiwa umezaliwa na ukuu ndani yako. Kwa hiyo ule ukuu ulioko ndani yako ndio unapiga kelele. Jambo la pili, ukuu unaamuliwa na kiwanda kilichokutengeneza. Mtu yoyote ulioko hapa, ubora wa bidhaa unaamuliwa na mtengenezaji. Na kingine ni kwamba wewe haukuumbwa na mtengenezaji mwenye haraka ambaye anaweza akalipua lipua. Na kingine ni kwamba Mungu tayari analo kusudi lake la milele, na ile kusudi nimekwambia ni kama movie. Kwa hiyo alikuwa na nafasi ya kuchagua watu wengi, kwa sababu baba amesema kitu kimoja hapa kwamba wakati wewe unazaliwa kulikuwa na watu milioni, mbegu wakati zinatoka zilikuwa milioni 300. Maana yake kulikuwa na watu milioni, ukitoa wewe, kulikuwa na watu wengine milioni 299 na 999. Kwa tafsiri ni kwamba hao wote walikuwa wanataka kuiplay nafasi yako. Yaani ile uje kuplay kwenye hiyo script ambayo Mungu amekuwekea. Hao wote walikuwa wanataka kuja kuplay kwenye hiyo nafasi yako. Na hata kama mmezaliwa mapacha, hiyo haimaanishi kwamba wewe na mwenzako mmegawana kusudi. Hapana. Bwana asifiwe sana.
Wakati Yakobo na Esau wanazaliwa, tayari kila mmoja Mungu anamuona kama taifa. Ni taifa linalojitegemea. Sio taifa na mji au mkoa. Wote ni taifa, kila mtu Mungu alikuwa anamuona kama taifa. Sasa nimekuambia ukuu unaamuliwa na kiwanda kilichokutengeneza. Maana yake kwenye wale watu wote Mungu aliona anafaa. Imagine wewe umewashinda watu milioni mbili na milioni 299 na 900,999. Alafu sasa hivi darasani kwa sababu umepata GPA ya 3, wamekuzidi wenzako kama wanne pale juu, unakata tamaa ya maisha. You are joking. You are not serious. Dunia yenyewe ina watu bilioni ngapi? Bilioni 7. Kwa bilioni 7 tuseme almost bilioni 8. Tukigawanya ile kwa milioni 300 300 sio nyingi sana in fact. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba wewe una uwezo wa kushindana na hao watu. Yaani una uwezo kabisa wa kushindana na hao watu na ukashinda. Una uwezo. Wakati ule ulikuwa ni kambegu tukamjusi kanaenda kwa mujibu wa wanasayansi. Sasa hivi una akili timamu. Umesoma form 4 umemaliza. Form 6 umemaliza. Na mwaka wa kwanza chuo umepita vizuri. Unashindwa na watu wanne. Eti unakuta mtu amekaa hivi analalamikia baba yake, baba hajanitumia hela za matumizi. Mi kwa hiyo mi bwana sioni, mi wazazi wangu wananikatia tamaa kwa kweli sioni. Mungu akamfuata Gideoni. Gideoni naye alikuwa na sababu hizi hizi. Akamkuta amekaa. Moja ya sababu za Gideoni, alikuwa anaangalia familia aliyotokea. Akaangalia kwanza ndo familia ya chini kabisa kwenye ukoo wa Manase. Lakini pia ndo familia maskini kwenye ukoo wa Manase. Lakini jambo la pili, kwenye familia yao hata yeye kuzaliwa, achana kwenye ukoo, kwenye kuzaliwa, yeye ndo wa mwisho kabisa kwenye familia. Moja ya kitu kinafanya watu wengi wasiishi kama Mungu anavyotaka ni kile Yesu alimwambia Petro, mwili na damu havijakufunulia mambo haya. Ngoja nikupe ufunuo Yesu alichokuwa anakiongea. Ufunuo wa mwili ni ufunuo wa kuangalia mwili wa nje ulionao. Kusudi lako alipo kwenye urefu ulionao, alipo kwenye ufupi ulionao. Kusudi lako alipo kwenye weusi ulionao. Kusudi lako alipo kwenye weupe ulionao. Daudi tungempeleka siku ile kwenye vita na Goliathi, tukimwangalia Daudi, kijana mdogo mwenye macho mekundu, hana kovu hata moja la mazoezi ya kijeshi, mchunga kondoo. Kwa mwili wa nje Daudi ukimweka na Goliathi, Daudi afai kupigana na Goliathi kwa mwili wa nje. Huo ndio ufunuo wa mwili. Yesu alikuwa anasema mwili havijakufunulia, maana yake hujaniangalia kwa namna ya mwili. Lakini pia aliposema damu haijakufunulia, damu tunaangalia familia pia tuliyotokea, ukoo uliozaliwa. Ufunuo wako au wa maisha yako au wa kusudi lako hautokani na ukoo uliotokea. Tukiangalia kwa kawaida tunaweza kusema Yesu alitokea mji wa Nazareti ambapo hakuna mtu mkuu aliwahi kutokea Nazareti. Kwa tafsiri yako hakuna mtu aliwahi kutenda mema au mtu aliyekuwa wa maana aliwahi kutokea Nazareti. Maana yake ukimwangalia Yesu kwa ufunuo alipotokea, kwa sababu damu, vitu vingi unavyovirisi ulivyorisi kwa wazazi wako umevirisi kwa njia ya damu. Kwa maana ni kwamba tukikupima DNA yako wewe na DNA ya baba yako zitakuwa zinafanana, kwa sababu kuna vitu vilikuwa transferred kwa njia ya damu. Sasa ufunuo wa damu ni kwamba tunakuangalia kwa ufunuo wa kule ulipotokea, kule ulipozaliwa, taifa unalotokea. Maana yake Petro hakumwangalia Yesu kwa sababu anatokea Nazareti kwa ufunuo wa damu. Lakini kwa ufunuo wa mwili hakumwangalia kwa muonekano wake jinsi alivyo. Muonekano wako unaweza ukatudanganya wakati mwingine kuhusu wewe ni nani. Usiuamini sana muonekano wako. Trust and believe the word of God. Liamini neno. Neno lilivyosema, that's who you are. Sasa nirudi hapa kwenye pointi yangu. Nimekwambia ukuu unaamuliwa na kiwanda kilichokutengeneza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3. Biblia inasema hivi, Mungu akatokea. Alipotokea akasema na iwe nuru. Nuru ilipotokea, tunaambiwa Mungu aliporudi baadaye akaona nuru ya kuwa ni nini? Twende tena Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6. Mungu anafanya kitu kingine tena, Mungu anasema. Na baadaye tunaona kile alichokisema kimetokea kuwa ni nini? Ni chema. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 9. Mungu anatokea anasema kitu kingine tena. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11 anasema, anasema, anasema mpaka tunafika mstari wa 31 tunaambiwa kila kitu Mungu alichokifanya alikiona kuwa ni nini. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba tuweke sasa kila kitu Mungu alichokuwa anakifanya ni kikuu. Tuanze Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3. Mungu akasema hiyo nuru, na baadaye akaona nuru ya kuwa ni nini? Ni kuu.
Haya, weka tena kitu kingine, akaumba akaumba akaona nini? Maanake mwisho wa kila kitu Mungu alichokuwa anakiumba kilikuwa kina. Na kwa nini kila kitu kilikuwa kinakuwa chema? Kwa sababu wema ni sifa ya Mungu. Daudi anasema kwenye Zaburi 118 mstari wa kwanza, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, na kwa maana fadhili zake ni za nini? Wema na fadhili kwa Mungu ni vitu vya milele, ni unchangeable, havibadiliki. Maana ni kwamba chochote atakachokitengeneza kitabeba wema ndani yake. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba nimekuambia ukuu unaamuliwa na kiwanda kilichokutengeneza. Isaya 43 mstari wa 21, ili andiko nalipenda sana na huwa linanisaidia nisiwe na kiburi. Isaya 43 mstari wa 21, Biblia inasema watu wale ambao Mungu amejiumbia nafsi yake ili wapate kuzitangaza sifa zake. Maana yake Mungu amekuumba ili ukaitangaza sifa yake duniani. Kila uliye hapa una sifa ya Mungu umeibeba. Ukiona mtu anaimba, hiyo sauti nzuri ni sifa ya Mungu. Mungu akiamua kuimba ataimba vizuri kuliko mtu yote duniani. Ukiona wewe ni engineer sanifu, wale wasanifu majengo, masuala ya kuchora na kudesign, Mungu ni designer. Angalia alivyo design dunia, angalia alivyo design mawingu, angalia alivyo design miti, design ya kila aina. Maana yake ukiona mtu yote ni designer, ni sifa ya Mungu ameibeba, anaitangaza duniani. Una uwezo wa kuongea, ni sifa ya Mungu. Mungu anaweza kuongea. Kwa hiyo hakuna namna, kila uliye hapa umetengenezwa kwa ajili ya kutangaza sifa fulani ya Mungu. Na kama umetengenezwa kwa ajili ya kutangaza sifa fulani ya Mungu, maana yake Mungu amekutengeneza kwa namna ambayo ni the best, haijawahi kutokea. Kwa sababu Mungu hataki kuonekana kama dhaifu. Mungu hataki kuonekana kama goigoi. Mungu hataki kuonekana kama wa kawaida. Anataka kuonekana kwa namna ya ajabu. Ndio maana moja ya kitu Daudi alipata ufunuo kwenye Zaburi 139 mstari wa 13, wa 14 mpaka wa 16. Anasema nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu. I am wonderful and fearful made. Kwa nini? Kwa sababu aliyenitengeneza ndivyo alivyo. Na ushahidi ya kwamba Mungu amekutengeneza, amekuwekea vitu vyake, anasema Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa nini? Kwa sura na mfano wetu. Maana yake Mungu ni mkuu, he is a great God. He is a great God. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kama alikupa sura na mfano wake, maana yake amekuwekea ukuu ndani yako. Imagine Mungu anataka kumwakilisha mahali. Mungu anaweza kuchagua mtu ovyo ovyo. Baba anataka, baba Askofu Dickson Kabigula anataka ukamwakilishe mahali kwenye mkutano fulani. Unadhani baba atachagua mtu ovyo ovyo? Atachagua mtu ambaye hata kama hana sifa zote lakini ndo anayekaribia. Sasa na Mungu ndivyo. Na ndio maana kitabu cha Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 na kuendelea, anasema Mungu amemtawaza, amempa mwanadamu kwanza taji ya utukufu. Na twende Mwanzo sura ya 8 mstari wa 4. Anasema mwanadamu ni nani hata umkumbuke? Mtu ni nani hata umwangalie? Lakini anasema umemfanya punde mdogo kuliko Mungu. Maana yake wewe ndio ambaye Mungu akitaka akamwakilisha sehemu yote. Ni wewe ambaye Mungu atakuchagua, sio simba, sio tembo. Na nikisoma kitabu cha Kutoka naona inakuwaje kijiti kinabeba moto. Unajua kabisa kuna mtu alitakiwa kubeba ule moto hayupo. Na huyo mtu alipopatikana kijiti hakikuwaka tena. Halo? Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Sasa nikwambia umebeba sifa ya Mungu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Mungu amekutengeneza kwa namna ambayo unaweza kumwakilisha. Na amesema anataka kuzitangaza sifa zake kupitia wewe. Mimi tangu nimegundua kwamba labda ni kama watu wakisema nina uwezo mzuri wa kuongea, kwenye akili yangu inakuja hiyo ni sifa ya Mungu, sio ya kwangu. Wakikwambia una uwezo mzuri wa kuimba, ni sifa ya Mungu, sio ya kwako. Una uwezo mzuri wa kufundisha, ni sifa ya Mungu, sio ya kwako. Utapata wapi kiburi? Saa ngapi utaanza kujiinua? Ni sifa ya Mungu. Yaani mimi ni logo ya Apple imewekwa kwenye simu. Maanake ubora wa simu, simu isijigambe kwamba ni mimi, kuna ka logo kule nyuma ka Apple. Maanake kana kukumbusha kwamba manufacturer ni Apple. Wewe simu hujajitengeneza. Uwezo wako wa kukamata internet kila sehemu sio wa kwako kwamba umejitengenezea, ni aliyekutengeneza ndo amekuwekea huo uwezo. Uwezo wako wa storage kufika mpaka terabyte 1 sio wewe umejitengenezea, ni aliyekuumba amekuwekea huo uwezo. Na purposeful ni kwa sababu Mungu anataka sifa zake zionekane kupitia wewe. Na kwa kusema hivi, kila mtu uliye hapa, maanake kama umeumbwa kutoka kwenye mikono, kama umeumbwa na Mungu, nisikilize sasa, jambo la kwanza nataka ulijue. Kama umeumbwa na Mungu, maana yake umewahi kupita kwenye mawazo na fikra za Mungu. Imagine umewahi kupita kwenye wazo la Mungu. Yaani Mungu amewahi kukuwaza, mtu wa Mungu. Wakati ambao Mungu alikuwa anafikiria ni nani tumpeleke mwaka 95, ambaye kwenye miaka 5 mbeleni ataingia, au kwenye miaka 20, 25, 30 mbeleni ataingia kwenye serikali. Wewe ulipita kwenye wazo la Mungu. Yaani imagine tu kwamba kuna siku Mungu aliwahi kukufikiria. Ukapita kwenye wazo lake, kwenye fikra zake, kwenye maamuzi yake. Jambo la pili, tukisema umeumbwa na Mungu tunamwongelea the best manufacturer ambaye anazingatia ubora na viwango. Na ubora wake hautilii mashaka. Na ni manufacturer asiyekosea. Wewe umetengenezwa na Mungu ambaye hata hawa watu wa simu wanaweza kutengeneza simu ambayo wakakupa na warranty, maana yake wanaamini kwamba hiki kitu kinaweza kukuletea shida, kwa hiyo urudishe, watakitengeneza kwa nani yao, kwa gharama zao na watakurudishia. Lakini imagine Mungu hakoseagi, ndo amekutengeneza wewe. Kuna mtu yuko hapa anaweza kuwa anatamani mimi ni bora hata ningekuwa iPhone. Kuna wale watu wanasema mimi ni bora ningekuwa mbwa wa Ulaya kuliko kuwa mtu wa Afrika. You don't know your value. Hujui aliyekutengeneza. Kuna mbwa yuko Ulaya anasema mimi bora ningekuwa Tanzania. Ila tu kwa sababu hujawahi kukaa ukaelewa lugha ya mbwa, ungekuwa unaelewa. Kweli kabisa nakwambia. Kuna mbwa anatamani kuwa wewe. Hata kama anaishi kwenye nyumba, yani hata angekuwa anaishi White House Marekani, haimbadilishi kuwa mbwa, atabakia kuwa mbwa tu. Kwa nini utamani kuwa mbwa wakati Mungu amekutuma umwakilishe? Hey, kuna miwatu inasema mimi bongo bahati mbaya. Mimi Pastor Skaka, ukikutana na mshirika wa hivi, mimi baba aniambia unanyosha mkono hivi unatawanya vidole, naambia nitakuamba. Zaba lile bao lile linajaa uso mzima. Anavimba mpaka kwenye meno. Mathayo sura ya 7 mstari wa 17 na 18. Mathayo sura ya 7 mstari wa 17 mpaka wa 18. Biblia inasema hakuna mti mwema unaoweza kuzaa matunda mabaya. Hakuna mti wote mwema unaweza kuzaa matunda mabaya. Manake Mungu aliyekutengeneza ni mwema, ni mkuu, ana nguvu, ana uwezo. Sifa gani ya Mungu unaijua? Na kadri unavyozidi kumjua Mungu ndio utagundua na unazidi kujijua wewe, kwa sababu sifa za Mungu ndo ameziweka ndani yako. Amesema ameziweka sifa zake ndani yetu ili apate kutukuzwa kupitia wewe. Ukijua sifa yote ya Mungu unaweza kujimilikisha. Maana kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Wapi? Mbinguni. Alisema ndivyo tutakavyokuwa. Ndivyo tutakavyokuwa au ndivyo tulivyo. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 17. Anasema kama yeye alivyo kule mbinguni sasa hivi, Yesu alivyo, ndivyo na sisi tulivyo sasa hivi katika ulimwengu huu wa sasa. Kila sifa ya Mungu unaigundua na wewe unaanza kushifti. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22. Mungu anamwambia Adamu, Mungu anaongea. Sasa hapa ni ule utatu unaongea. Wanasema sasa huyu mtu amekuwa kama mmoja wapo wetu. Na amekuwa kwa njia gani? Kwa kujua. Pale aliendelea kwa kujua mema na mabaya. Lakini nataka nikwambie kwamba unakuwa kama Mungu kwa kujua. Ukijua anachojua Mungu, umeanza kuwa kama Mungu kwenye hilo eneo. Kwa tafsiri nyingine, umeanza kuwa mtawala kwenye hilo eneo. Ukijua anachojua Mungu, maana yake kila anachoweza kufanya Mungu kupitia taarifa alizonazo, na wewe utaweza kuanza kufanya. Anasema tunakuwa kwa kujua. So kila sifa ya Mungu unaijua au unapata ufahamu au unaipatia ufunuo, hiyo sifa inaanza kuhamia kwenye maisha yako. Ukijua Mungu haumwi, na wewe utaanza sasa utaanza ku upgrade viwango vyako kwamba I cannot fall sick, siwezi kuumwa. Ukijua Mungu hawezi kulogwa, Kuna watu mko hapa mnaogopa kulogwa. Mimi kuna maeneo nikienda nawaambia kabisa, nikimaliza kuhubiri nawaambia kabisa, mkiweza kuniloga usiku wa leo nawaelekeza mpaka na hoteli nitakayokuwa. Na nawaambia kwa sababu mimi ni mchungaji, ninyoeni kitumishi. Mnaninyoa ile msalaba ya hivi, mnakata na hivi. Hawajawahi kuninyoa. Nakwambia ukweli kabisa, hawajawahi kuninyoa. Kwa sababu gani? I know something. I know something. Kwa sababu ngoja nikwambie, physically unaweza kuonekana ni kabinti kadogo, lakini spiritually unakuwa au wanakuona kulingana na unavyojua. Spiritually wanakuona kulingana na unavyojua. Maana yake the more you know, Mungu akikuangalia anaona mtu amekuwa kama mmoja wapo wetu. Kwa njia gani? Kwa kujua. Maana yake Mungu hakuoni kwa umbo ulilonalo, anakuona kwa taarifa. Ndio maana shetani akimfuata mlokole haangalii aliongoza sala ya toba lini, anaangalia anajua nini, na kama hajui kitu anamchukua mateka.
Hata kama physically is a giant, anamchukua mateka, anakuonea kwa kutokujua. So kwenye ulimwengu wa roho unaonekana kwa jinsi ambavyo unajua. Ukubwa ulionao ni sawa na ukubwa wa taarifa ulizonazo. So the more you upgrade your mind, the more you upgrade yourself in the spirit. The more you grow big. The more you grow large in the things of God. Jambo lingine ni kwamba nataka ujue hichi kitu kwamba mikono ya Mungu ndio ilimshika Adamu ikamtengeneza kwenye mavumbi. Maana yake mikono ya Mungu imehusika katika uumbaji wako. Mikono ya Mungu. Anasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 11 mstari wa 5, anasema kama usipojua njia ya upepo ni ipi na jinsi ambavyo Mungu anaifanya mifupa kwenye tumbo la mjamzito. Maana yake Mungu huwa anahusika kwa mikono yake kufanya mifupa kwenye tumbo la mama mjamzito. Kwa tafsiri nyingine kwamba wewe umetengenezwa na mikono ya Mungu. Umepita kwenye mikono ya Mungu. Una alama za mikono ya Mungu. Una chapa za mikono ya Mungu. Maana yake you are a great person. Wewe ni mtu mkuu. Hebu sema mimi ni mtu mkuu. Kwa sauti, mimi ni mtu mkuu. Sasa kwa sababu ya kiwanda kilichotutengeneza, tulifika mahali tukacorrupt mambo kwa sababu ya dhambi. Tulipocorrupt mambo kwa sababu ya dhambi, Mungu akaja na plani nyingine. Alipokuja na plani nyingine ya wokovu, tulipookoka, Biblia inasema tumefanywa kuwa kiumbe, tumefanywa kuwa kiumbe. Hebu sema kwa sauti, kiumbe. Kiumbe kipya. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kiumbe ambacho Mungu alikuwa anakiona au anataka kiwe kuanzia mwanzo. Hiki kiumbe ni kiumbe chenye ukuu ndani yake. Hata kama familia iliformat ule ukuu wa mwanzo, lakini hiki kiumbe kimezaliwa kwenye familia ya Mungu. Ni kiumbe ambacho tunaambiwa ya kale yote yamepita. Yote yale ambayo alikuwa anakuzuia usiwe mkuu, yale ambayo alikuwa anakufunika ambayo usingeweza kuwa mkuu kwa sababu ya hayo, yote yamepita. Una advantage mbili za kuwa mtu mkuu. Ya kwanza ni kwa sababu umezaliwa, lakini ya pili kwa sababu umezaliwa kwenye familia ya Mungu. Hakuna mtoto wa Mungu ambaye Mungu anataka awe goigoi. Ndio maana anasema mrisi awapo mtoto siku zote anaendelea kuwa mtumwa. Kwenye ufalme wa Mungu, moja ya kitu unatakiwa uzingatie ni ukuaji wako. Kuzaliwa ni jambo moja na kukua ni jambo jingine. Anasema kwenye waraka kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2, anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili mpate kufanyeje? Sio kushiba, kukua. Maana yake we eat because we want to grow. Kwenye mambo ya Mungu tunakula neno. Ukimkuta mtu anakaa na Biblia yake, akae kwa sababu anataka kutafuta maandiko ya kubishana. Kama ni mtu mwenye ufahamu mzuri, anakaa na neno kwa sababu anataka kukua. Ukimkuta mtu anaamka saa 8 usiku anaomba, haombi kwa sababu mwili unajisikia, anaomba kwa sababu anajua kama sitafanya hivi sitakuwa. We grow through the knowledge. Tunakuwa kupitia maarifa, tunakuwa kupitia ufahamu. Na Biblia imeweka kitu kimoja kwamba moja ya kitu ambacho unatakiwa uwe nacho ni kumuomba Mungu hiyo desire ndani yako. Mimi huwa namwambia Mungu, hii desire ya kulitamani neno lako kama mtoto mchanga iweke ndani yangu. Desire ya kutamani uwepo wako kama mtoto mchanga. Mtoto mchanga akizaliwa hawezi kukaa lisali moja bila kunyonya. Hawezi kukaa dakika 50 bila kunyonya. Hawezi kukaa dakika 30 bila kunyonya. Punde tu baada ya kuzaliwa, wamama wale wanashauriwa hata ikifika nadhani dakika 10, inaweza kuwa nyingi 10, 15 hapo. Maana yake kila dakika 10, 15 utake kuwa na connection na baba yako wa mbinguni. Kila dakika 10 au 15 kuwe na scripture inazungumza kwenye akili yako. Dakika 10, 15 huo unapokota huko ndani. Unakuta mtu anatembea ni kama volcano iliyotulia ambayo ukiitikisa imekufunika. Heti mchawi aje akuguse. Mtu ambaye unapokota masaa 24. Ketola bashanda la bagada yandos kaparabaya resapalia kata yekata. Kwanza unavyoongea hata mapepo hawaelewi unachoongea. Sakatolia makata yekotola bababa zandele bababa. Ukierupt unafunika wachawi wote wa mtaa. Tatizo lako wewe ni muoga. Mwalimu akikwambia anakukamata tayari na ibada hauji. Fellowship hauji tena. Wakisema sasa mwalimu amesema tuchange 10,000 10,000 na nini na nini, tayari kale kaela kako kazaka ulikuwa ukatoe Jumapili unakapunguza, unaweka kule mwalimu asuka. Anayekuambia atakukamata, we tumia mbinu yako. We una advantage mtu wa Mungu. Mambo yakishindikana mwilini una switch rohoni. We una engine za aina mbili. Yaani mwilini imeshindikana, kwenye akili imeshindikana, unahamia rohoni. We unamshikilia kwa njia zote, unamshikilia physically na spiritually. You block everything, una block afya, una block uchumi, una block ndoa, kila kitu unavuruga.
Nataka kuniharibia tu mtihani mmoja, mtihani mmoja uniharibie maisha. I block you everywhere. Ukuu unaamuliwa na kiwanda kilicho kutengeneza. Haleluya. Jambo lingine, ukuu ni kuishi katika kusudi la kuumbwa kwako. Ukuu ni kuishi katika kusudi la kuumbwa kwako. Na hapa niende haraka haraka. Kila kusudi ambalo Mungu anakupa, hilo kusudi linakuwa limebeba vinasaba vya ukuu. Kila kusudi la Mungu lina vinasaba vya ukuu, kwa sababu kusudi ni kitu kikuu. Kwa hiyo kinahitaji mtu mkuu ili kuweza kutimia. Kusudi ni kitu kikuu, au kusudi ni kuu. Kwa hiyo linahitaji mtu mkuu ili iweze kutimia. Lakini jambo lingine, ubora wa maisha ya mtu umefungwa kwenye kusudi la huyo mtu. Ubora wa maisha ya mtu umefungwa kwenye kusudi la huyo mtu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba, labda nikupe, kwa kusema hivi kusudi, nikupe maarifa matatu ya muhimu ambayo unatakiwa kuwa nayo. Maarifa matatu ya muhimu ambayo unatakiwa kuwa nayo. Yapo mambo mengi unatakiwa kuyajua, ila makubwa ya muhimu ni kwamba, la kwanza ameongea ndugu yangu Pastor Jordan, umjue sana Mungu. Mjue sana Mungu. Usimjue kidogo, mjue sana Mungu. Ukimjua Mungu na mambo mengi atakuwa anakuja kwenye maisha yako. Amesema pale pastor, la kwanza amani, la pili mema. Mema yapo mengi, afya, uchumi, sijui nini tena, ndoa. Kuna vitu au struggle, mjue tu sana Mungu. Umaarufu, chochote unachokitaka, yani chochote ambacho ni chema kwa mujibu wa Mungu na sio kwa mujibu wa mwanadamu. Chochote ambacho ni chema kwa mujibu wa Mungu, Mungu anakileta kwako kadri unavyozidi kumjua. Mahali pengine anasema na uzima wa milele ndio huu wakujue Mungu wa kweli. Maana yake unavyozidi pia kumjua Mungu, you attract the life of God. Uzima wa milele unaovuta kwenye maisha yako. You cannot die that. Yaani wewe ufe tu cheaply cheaply kwamba umepanda gari, daladala, umepanda bajaji, unatoka zako pale chuoni unaenda sehemu ya kulala, eti itokee dereva amekosea njia. Amekosea njia. Kwani tulikuwa tunaelekea wapi? Tulikuwa tunaelekea makaburini, tulikuwa tunaelekea nyumbani. Watu wa Mungu, tulikuwa tunaelekea makaburini, nyumbani. Sasa itokeeje amekosea njia? Kwa nini asikosee kabla wewe hujapanda hiyo bajaji? Na kwa nini akosee huo muda? Kwa nini nisifike mimi kwanza alafu ndo akosee? Mambo mengine ni kutokujijua tu. Ukijijua mambo mengi kwenye maisha yako naita changamoto, sio changamoto. Ni namna yako ya kufikiri na kuona haijabadilishwa kwa kujua. Taarifa huwa ndo zina update namna ya kuona kwa mtu. Anasema kwenye Zaburi 119 mstari wa 105, anasema neno lako ni nini? Ni taa. Maana neno la Mungu ndo taarifa kuhusu Mungu zilivyo. Maana the more you read the word, ndivyo jinsi nuru inavyozidi kuongezeka ndani yako. Nilipenda andiko moja kwenye kitabu cha Yohana 11 mstari wa 9 na wa 10. Anasema mtu anapotembea mchana, kwa sababu mchana kuna nuru ya jua, kwa hiyo sio rahisi mtu kujikwaa kwa mtu ambaye anaona vizuri, si ndio? Lakini mstari wa 10 kwenye hilo andiko anasema mtu akiwa anatembea usiku, pale Biblia anasema huyo mtu hatajikwaa kwa sababu ya nuru iliyoko ndani yake. Maana yake kwenye vipindi vyovyote vya maisha ambavyo vina giza, unapenya na kufanikiwa, sio kwa sababu ya mazingira yanakusapoti, ni kwa sababu ya ufunuo ulionao ndani, ni kwa sababu ya hekima, ni kwa sababu ya maarifa ulionayo ndani. Yohana 11 mstari wa 10. 11 mstari wa 10.
Yohana 11 mstari wa 9 anasema, Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12?
Mstari wa 9.
Mtu akienda mchana ajikwai,
Mtu akienda mchana ajikwai kwa sababu mchana kuna nuru.
kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake.
Ndani yake hatuambiwi haimo nje. Yaani ile ya nje ni ya watu wote, lakini ya ndani ni personal. Ndio maana inaweza ikatokea ugonjwa hapa Tanzania ukashangaa tu pia kametokea ka corona, alafu kuna mtu anainuka anasema mimi na washirika wangu hatuchajwi. Ni mtu ambaye nuru ya nje imeshafeli, sasa anatumia nuru ya ndani. Huwezi kufa. Tupande gari mimi na wewe, kama hiyo gari ingetakiwa kupata ajali, mimi natakiwa niwe nimeshuka kwenye hiyo gari, ni jambo la kwanza. Wewe ubaki. Una nuru ndani, una nuru ndani. Ukiwa na nuru ndani unaona. Siku moja nimepanda bajaji, tunatoka pale kwetu, tunatoka Afrika naelekea kanisani, nilikuwa na Pastor Wilbert. Tumepanda tu ile bajaji, Roho Mtakatifu ananiambia shuka. Nikasema sasa Bwana, yule dereva nani alishaniomba hela, nilikuwa sina change, kwa hiyo nimeshampa hela ili akatafute change. Sasa na hela nimeshamlipa, akaniambia shuka usipande hiyo bajaji.
Nikalazimisha mambo. Sasa unajua wakati mwingine usifanye hivi. Haya ni makosa. Kama unataka kutembea na mahusiano mazuri na Mtakatifu usifanye hivi. Kumhuzunisha Roho Mtakatifu ni kufanya kile ambacho Roho Mtakatifu anakuambia usifanye. So nikalazimisha, nimeshampa sasa mimi nikatumia sababu zangu physical. Tukapanda safari, nikakaa tena karibu na pale kwa mlango kwa sababu mimi ndani yangu nishaona nuru imeshamulika ikaniambia this hii issue unataka kufanya itakukost. Kwa hiyo nikasubiri wenzangu wakaingia kule wa mwisho wa katikati, nikakaa pale kwenye mlango. Bajaji imeenda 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 imeenda, kuna kakilima fulani huwa tunakapanda kana kona kona pale, nadhani wale mnakafahamu. Bajaji imepanda kale kakilima ikazima, ikaanza kurudi nyuma, mimi nikashuka. Lakini Roho wa Bwana alishaniambia usifanyeje, usipande hii bajaji. Unaweza ukaamka asubuhi ukajisikia kabisa hii njia ninataka kupita ile leo, usipite. Nakupa ushuhuda mwingine. Nuru ya ndani inasaidia sana mtu wa Mungu. Nuru ya ndani inasaidia sana. Siku moja niko kule Mwanza. Hizi shuhuda napenda kuzitoa kwa sababu zitakusaidia. Nikiwa kule Mwanza nilikuwa nimefunga sana hicho kipindi. Kwa hiyo nikawa nimechoka. Hiyo siku nimechoka. Alafu nilikuwa nataka kwenda kwa Pastor Deus. Nikawa nimetoka nyumbani. Nikafika mahali ambapo kuna njia mbili. Kuna njia ambayo nikipita nazunguka nyuma ya kanisa lakini ndio njia ndefu. Na kuna njia ambayo nikipita natokea tu mbele ya kanisa na ninakuwa nimefupisha njia. Na kwa sababu nilikuwa nimechoka. Sema wakati huo nilikuwa na exercise kitu kimoja. Nilikuwa na exercise kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikamwambia nikafika pale kwenye njia, wakati huo nilikuwa nafanya kwa sababu ndo darasa langu, nilikuwa nakuwa kwenye darasa la Roho Mtakatifu. Nikamuuliza Roho Mtakatifu, sasa nipite njia ipi hapa? Na nilifanya makusudi, kumbe Roho Mtakatifu alikuwa ananisubiria. Nilipouliza akaniambia pita hii njia ndefu. Nikaanza kutoa sababu zangu, nimechoka. Angalia najua linawaka saa 8 hii mchana. Roho wa Bwana akani, bahati mbaya ni kwamba ukimaliza kujitetea na vyote utakamaliza, mwisho kabisa sauti ya Mungu haibadiliki, ni ile ile, pita njia ndefu. So nikaamua, nikasema acha tu nipite sasa. Nimepita, nimefika nyuma ya kanisa, nikakuta watu, wakati huo ndo kanisa la Mwanza lilikuwa linapauliwa. Nikakuta watu wanaiba mbao wanateremshia nyuma ya ukuta. Kwa hiyo nilipofika pale nikawaangalia, nikahisi labda wako na Pastor Deus, lakini kwa hoja kuchungulia hapo na Pastor Deus, nikawapa kazi. Na wale ndugu, mamlaka ni kitu cha ajabu sana. Kwa sababu nilikuwa nimeshajua Roho wa Bwana ameniongoza, kwa hiyo nina mamlaka. Na hata wewe wakubwa kiasi gani tayari ni mwizi, mwizi ni muoga. Nikatokea mimi jasiri kama simba. Nikamwambia haya, tunaanza zoezi la kurudisha mbao ndani. Mbao ndani, mbao ndani, na zimerudi ndani, ikabidi tuingie nao ndani, tuzibebe, tuzipeleke kwa jirani. Nikaziombea kwa jirani ili zikae pale. Kwa hiyo kazi yao ilikuwa ni kubeba, kupakia, kurudisha ndani na kuzibeba kutoka ndani kupeleka kwa jirani. Lakini hayo yote yametokeaje? Nini? Ni kwa sababu nimekubali nuru ya ndani iniongoze. Haleluya. Haya, nimekwambia kwa hiyo ukuu wako umefungwa kwenye kuliishi kusudi lako. Maarifa ya kwanza nilikuwa nakwambia ni hayo, umjue Mungu sana. Lakini maarifa ya pili, jijue wewe kwanza. Na kujijua wewe, jijue kulingana na jinsi neno la Mungu linavyokuita. Let God be true and all men be liars. Usikubaliane na daktari anachokuambia kama Mungu hajasema hivyo. Usikubaliane na wazazi wako anachokuambia kama Mungu hajasema hivyo. Kama Mungu hajasema, huyo sio wewe. Huyo ni mwingine fake ambaye anataka kuingiza kwenye maisha yako. Neno limesema ni nuru ya ulimwengu. Look yourself like that. Jione. Ukitokea asubuhi ni nuru ya ulimwengu imetokea. Mataifa atanifuata katika jina la Yesu. Apostle amesema kitu kimoja, amesema yeye ameanza kujifunza Kichina. Mimi siku za karibuni wakati tunaongea jambo nilikuwa nimekaa pale nyuma, nilikuwa nafurahi sana. Kwa sababu siku za karibuni nilibadilisha maoni, nikamwambia Mungu nataka niongezee lugha kama 5. Nikamwambia Mungu mimi nataka Kichina, nataka Kifaransa, nataka Kihispaniola, nataka kinini tena. Nimwambia Mungu lugha kama nataka Kikorea. Huko huko kwenye mataifa nataka na Kiarabu. Wewe si utaki, wewe si uko hapa. Nuru ya mtaa. Na hapo kwenye mtaa bado kuna watu wanakusumbua. Na saa hizo unashindana na watu wa mtaani kwenu. Unashindana na classmate zako. Wewe sio wa classmate zako. Wewe unashindana na wazee ambao kwenye hii dunia unaitwa nuru ya ulimwengu. Maana yake hata wenye miaka 90 wanakuangalia kama nuru ya dunia. Maana yake upinzani wako wewe unatoka kila sehemu kwa watu wa kila rika. Ukianza kujipima na vita za kifamilia, sijui ba mdogo amenisema, mimi kwa kweli kwenye hii familia mimi siwaelewi na nini. Familia yako tu wanakufanya unashindwa kuishi kusudi la Mungu. Mimi nimemwambia Bwana aniongezee uwezo. Kwa sababu moja ya kitu nimegundua, pastor alikuwa anasema hapa, Mungu yuko tayari kumtumia mtu wa mataifa. Unajua sababu ni nini? Nilisoma Kutoka 18 mstari wa 21. Wakati Musa anapewa vigezo na yule baba mkuu wake Yethro vya kuchagua watu. Anasema hivi, tafuta watu, sifa ya kwanza ni wenye uwezo, alafu sifa ya pili ndio wanaomcha Bwana. Maana yake hakutanguliza wanaomcha Bwana kwa sababu kuna walokole ni wajinga. Kasome hapo 18 anasema wenye uwezo kwanza. Maana yake kazi ya Mungu inahitaji uwezo kwanza. Halafu jambo la pili, wenye kumcha Mungu, wenye kuchukia mapato ya udhalimu. Hizo nyingine hizo zimekuja huko extra, imetangulia wenye uwezo. Kwa sababu unaweza ukawa mcha Mungu na hauna uwezo, Mungu atakupa. Kabaila mmoja alikuwa anataka kwenda nchi ya mbali, akawaita watumwa wake, ni wa kwake, lakini hakuwapa kwa sababu anavyo, aliwapa kwa sababu ya uwezo. Kwa hiyo jijue ni nani. Neno linapokuita uwe na maandiko yako umeyabandika hata pale ndani. Neno linasema wewe utakuwa juu tu. Ukiamka asubuhi, wakati mwingine achana maombi ya vita. Achana maombi ya sijui ya nini. Tafuta maandiko yako 20 umeweka pale yanayohusiana na ukuu, yanayohusiana na afya, yanayohusiana na ulinzi. Umeweka pale la kwanza kwenye ukuu. Biblia imesema ya kwamba mimi kabla sijazaliwa Mungu aliniumba niwe mkuu. Bwana nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Ndo maandiko yangu mimi asubuhi, wakati mwingine ya kuanzia. Wakati mwingine shetani anaweza kukupiga kwenye maisha mpaka ukafika mahali ukajisahau. Lecture anaweza akakubana vizuri, siezi kukuchanganya mpaka unafika mahali unajisahau wewe ni nani. Na huo ndo wakati ambao shetani anautumia vizuri kupenya kwenye maisha yako, kuingiza mawazo yasiyo sahihi kwenye maisha yako. Ukikuta mtu anafikia mahali pa kujiua, ni mtu ambaye shetani alishamuingizia uongo mwingi ambao sio yeye. Ikafika mahali ameona yeye anatakiwa kufa. Jikumbushe, una maandiko yako kuhusu ulinzi. Umeamka asubuhi unakiri. Biblia imesema nitakuwa mbali na kuonewa. Sitaonewa na mwanadamu yeyote katika jina la Yesu. Sitaonewa na umaskini. Umaskini hautanionea kwa jina la Yesu. Sitaonewa na magonjwa. Magonjwa unayatamkia hamtanionea. Unajikumbusha. Hii ndo namna ya kujikumbusha asili yako. Na kama hivi tunavyokutana hivi ndio tunakumbushana asili yetu, tunakumbushana jinsi ambavyo tulikuwa kule mbinguni na jinsi ambavyo tunatakiwa kuwa na jinsi ambavyo tutakuwa. Mimi ni rungu la Bwana. Maana yake Mungu haingii kwenye vita kama mimi sipo, atapigwa. Hana silaha. Mimi ndo rungu la Bwana. Nikiamka asubuhi najikumbusha, na sio tu rungu la Bwana, mimi ndo silaha zake za vita. Ukilala siku hiyo, majeshi ya Bwana yamepigwa. Kwa nini ulale sasa uamke uombe? Unapoamka unaomba, Mungu mkono wake muda wote upo wazi. Unasubiri tu rungu gani litajitupa kwenye mkono wa Bwana ili Bwana alitumie. Sasa hapa kwenye rungu la Bwana hakuna jinsia. Ukiwa ni mwanamke ni rungu la Bwana. Ukijiweka kwenye mkono wa Bwana, you will do wonders. Mungu atakutumia kwa namna ambayo hujawahi kuona. Unajikumbusha mimi ni rungu la Bwana. Na kwa mimi, sio kwa mtu mwingine, sio kwa rais wa Tanzania, na kwa mimi Bwana atamharibu farasi na mpanda farasi. Unachukua andiko jingine. Bwana unachukua andiko jingine, labda andiko gani? Andiko gani? Leta nyingine tena. Leta lingine. Mimi ni, yes, I love it. Isaya 49 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Bwana amenitaja jina langu tangu nikiwa tumboni mwa mama yangu. Maana yake hilo jina ni hilo linalofuata, anasema wewe ni mshale uliosuguliwa sana. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba wewe kama ni mshale, Mungu amekuandaa kwa ajili ya kupenya. Mahali ambapo nyundo haipenyi, mshale unatakiwa kupenya. Maana yake wewe ni mtengeneza njia kwa tafsiri nyingine. Nilipojua mimi ni mshale uliosuguliwa sana, pale anasema pia my mouth is like a sharp sword. Kinywa changu ni kama upanga ulionolewa. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba nikiongea na mteja aondoke kwenye duka langu. Nikiongea na mpagani aweze akafika mahali tukaanza kushindana, Yesu ni Mungu sio Mungu. Yesu ni Mungu sio Mungu. Ndio nini sasa? Mimi nataka nikiongea na wewe upanga upite kwenye moyo wako useme kabisa nasikia kuchomwa. Mchungaji, nataka kutubu. Siku moja tumepanda na baba kwenye bajaji, tunatoka nyumbani kwake tunaelekea kanisani. Jamaa aliyetubeba tumetoka tu kidogo tunaendelea kupiga story na baba kwenye bajaji. Nikashangaa jamaa hatujafika mbali akasimamisha bajaji. Mchungaji, nataka kutubu. Hebu sema kuanzia leo. Bwana Yesu, kinywa changu kifanye kuwa upanga mkali kwa jina la Yesu. Nikiongea upanga unatoka. Upanga unatoka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nikiongea Upanga unatoka. Nisikilize, kazi Simeoni anatokea wakati Yesu amezaliwa, anamwambia mama yake, huyu mtoto upanga utakuwa unatoka kwenye kinywa chake. Maana yake upanga, mimi najua kabisa nikiongea na mtu atakiwi kuenda kinyume na ninavyomwambia. Nikieleke, kwa sababu nikiongea mimi ni panga limetoka. Sasa hebu pastor nikurushie panga. Hata uwezi ukacheza na panga, yani tucheze mchezo wa kurushiana panga. Tucheze mchezo wa kurushiana panga. Na sio panga tu la kawaida, panga panga. Bwana asifiwe. Lakini pia pale Biblia inasema kama mshale uliosuguliwa sana, maana yake mshale huu, mshale unashikwa na mikono ya Mungu. Imagine Mungu anaitwa Almighty, mwenye nguvu zote. Akikuvuta si unatua Amerika. Akikuvuta si unatua China. Akikuvuta si unatua South Africa. Akikuvuta si unatua Australia. Maana yake hakuna mahali wewe usipoweza kwenda kama ukikaa tu kwenye mikono ya Mungu na kumwambia Mungu, God, nivute, niende, nivute, niende hatima yangu. Nimekwambia kuishi kusudi lako. Maarifa ya tatu sasa unayohitaji sasa ndio ya kujua kusudi lako. Na hapo ndio atakuja maarifa mengine, labda ujue kuhusu fedha, ujue kuhusu, lakini ujue kusudi lako. Kwa sababu nguvu yako ipo kwenye kusudi lako. Ubora wako upo kwenye kusudi lako. Samsoni alipokuwa anajua kusudi lake, nguvu yake. Yaani, tuseme kujua kusudi lako ni kama kujua siri ya nguvu zako. Nguvu zako ziko kwenye kusudi lako. Kuna mtu anaweza kawa anakuambia, mfano unataka kupigana naye, anakuambia, anakusogeza sogeza, kuna eneo anakusogeza sogeza, anajua kuna eneo fulani ukifika nitakupiga, hujawahi kuona rangi zote, utaziona siku hii. Kwa anakusogeza sogeza, unasogea sogea, kuna eneo anakuvutia. Anajua kabisa hapa naenda kukumalizia hapa. Sasa ndio kujua eneo lako la kusudi. Ukijua kusudi lako, umejua eneo lako la nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naandika haya mambo kuhusu kusudi. Kusudi ni nini? Jambo la kwanza, kusudi ni sababu ya kitu kuumbwa. Tunapoongea kuhusu kuu, lazima ujue haya mambo kwa sababu yatakusaidia. Na nina dakika chache za kumalizia. Kusudi ni sababu ya kitu kuumbwa au kutengenezwa. Ile sababu inayomsukuma mtengenezaji kutengeneza hicho kitu, hiyo ndo kusudi. Au kusudi ni kilichopelekea kitu au tukio kutokea. Kusudi ni kilichopelekea kitu au tukio kutokea. Mambo ya kufahamu kuhusu kusudi. Jambo la kwanza, kusudi hutangulia uwepo wa kitu. Nataka ujifunze jambo moja. Biblia inasema kusudi la Mungu ni la milele. Nadhani ni Waefeso sura ya 3 mstari wa 11 kama sikosei, anaongea kitu cha namna hiyo. Kusudi la Mungu ni la milele. Maana nyingine ni kwamba wewe ndo wa muda mfupi. Na kwa sababu wewe ni wa muda mfupi, Mungu anakupa part fulani ya kuplay kwenye hilo kusudi lake kwa muda wako utakaokuwa nao. Kuna watu wengine kwenye movie, ukiwa unaangalia kwenye movie, inaweza ikaanza yupo, hasa kwenye yale mamovie ya series, ya seasons. Lakini unashangaa season ya pili alikufa na ndio imeishia hapo. Lakini alianza na ana mchango kwenye hiyo movie. Maana yake pasipo yeye kuna kitu kisingetokea. Kuna aina fulani ya tukio lisingezaliwa. Sasa na sisi pia, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, anasema katika kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi. Huu wakati kwa kila kusudi ni kusudi ambalo wewe unalo, lakini kusudi la Mungu ni la milele. Waefeso 3:11 nadhani nisaidie mstari wa watumishi wangu.
Kwa kadri ya kusudi la milele
Anasema kwa kadri ya kusudi la milele alilokusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu.
alilokusudia katika Kristo Yesu Bwana
Maana yake kusudi la Mungu ni la milele, lakini wewe unapewa kuplay kwa muda fulani. Ndio maana kadri unavyozidi kupoteza muda, muda wako wa kuishi kwenye ile kusudi unazidi kuisha. Na kwa tafsiri nyingine kwamba hilo kusudi lazima litimie. Kwa hiyo wewe utabidi uondoke, atafute mwingine atakuja kuplay hiyo nafasi yako. Kwa hiyo usipoliishi kusudi kuna riski. Unakwamisha mipango ya Mungu. Jambo lingine, hatutengenezi kusudi bali tunagundua kusudi. Kusudi sio kitu ambacho unajitengenezea, ni kitu ambacho unagundua. Ukienda kununua simu, wewe hautengenezi matumizi ya simu. Ni unagundua kwamba kuna sehemu ya kuweka line, kuna sehemu ya kuweka memory card, hapa ni sehemu ya kuplay wimbo, hii ni sehemu ya calculator, hii ni sehemu ya kamera, hapa labda ni sehemu ya majina, hapa ni sehemu ya kuandika message. Maana yake kila kitu kimekuwa packed au kimekuwa packaged kwenye hiyo simu. Kwa tafsiri ni kwamba kusudi lako hauligundui, haulitengenezi. Yaani wewe ujitengenezee namna unavyotaka kuwa. Kwa sababu mwingine unaweza kujiangalia, mimi ni mrefu kama Pastor Makindi na ni mwembamba mwembamba, mimi sijui kama ni mwembamba, lakini ni mwembamba mwembamba labda kama Pastor Makindi, kwa hiyo mimi nafaa kuwa miss. Kwa hiyo umejitengenezea kusudi lako miss. Hivi Imagine kwenye kusudi la Mungu, kwenye kusudi la Mungu, Mungu alikaa akafikiria mtu awe Miss. Can you imagine kwamba hicho kitu kinaweza kutokea? Eti Mungu amekaa amtengeneze Miss Tanzania, eh? Na kazi zote Mungu alizonazo amtengeneze Miss Tanzania. Wengi wa hivi ni watu ambao hawajagundua kusudi. Anajaribu kuangalia ufunuo wa mwili kwa sababu uso ni mzuri. Anajaribu kuangalia ufunuo wa mwili labda kwa sababu ni mrefu. Lakini kusudi la Mungu, nisikilize watu wa Mungu, tunaligundua. Hatuwezi tukasema eti leo Tanzania tumejitengenezea madini ya Tanzanite. Sisi tulifanya tumeyagundua kwamba yapo Tanzania. Ndivyo ilivyo na kusudi pia. Ni kitu ambacho unakidiscover, unakigundua. Sasa wewe ni mgodi unaotembea. Ndani yako kuna vitu vingi Mungu ameweka ndani yako, ila vinahitaji kukaa chini. Huwezi ukagundua kama hutajipa muda, na huwezi ukagundua pia kama hutajiuliza maswali. Ni watu wanaojiuliza maswali ndio watu wanaweza kugundua vitu. Kwa nini iwe hivi na isiwe hivi? Hivi hakuna uwezekano wa kupaa? Ni watu walikaa wakawaza, hivi hakuna uwezekano wa kupaa? Wazo lao likawapeleka kuanza ubunifu, ikafika mwisho wakagundua ndege. Kujiuliza maswali wakati mwingine kutakupeleka kwenye kusudi lako. Kwa nini mimi niko hivi? Nimekuja kufanya nini duniani? Hayo maswali yatachochea nguvu ya kugundua au ugunduzi ndani yako, au yatakuwekea msukumo wa kutaka kujua jinsi ambavyo Mungu amekuumba au ni nini ambacho Mungu amekutengenezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ni kwamba kusudi ndio linabeba utambulisho wa kitu. Utambulisho wako umefungwa kwenye kusudi lako. Yesu wakati anatokea, watu hata walipojaribu kumtambulisha, wale watu pia walikuwa ni wazuri, mbali na kwamba walisema ni Elia, ni Yeremia, lakini walikuwa wanalengalenga mule mule kwenye masuala ya huduma na ministry. Walikuwa wanalenga mule mule kwamba inawezekana wewe ni Yeremia, inawezekana. Hakikisha pia watu unawauliza wawe ni watu ambao pia wanauelewa na wanaufunuo kutoka kwa Mungu. Usimuulize tu kila mtu, hivi unanionaje mimi? Kwa sababu kwa ukweli kwamba Yesu mimi kuna mtu hapa ingekuwa ni Yesu, umeshaambiwa tayari watu wanakuona kama Elia. Elia alishusha moto. That is enough. Unatosha kabisa kusema mimi ndio Elia. Kuna watu wanakuita hivyo, maana yake tayari unao wafuasi. Kuna watu wameshakukubali hivyo, tayari umeshakuwa Elia. Na miujiza Elia alifanya, aliondoka kwa gari la moto. Kwa hiyo yani unatembea kama Elia mjini. Yesu akasema this is not me. Wengine wakaja, wewe ni Yeremia. Yeremia alikuwa nabii, alitoa unabii na mambo yake yote aliyofanya ameandika na kitabu, yupo kwenye Biblia, jina lake lipo. Yesu, wewe hutaki kuwa jina lako liwepo kwenye Biblia? Akasema mimi sio Yeremia. Wakaja wengine, wewe ni mmojawapo wa manabii. Yesu akasema na hayo yote mliosema. Akawauliza na wale wanafunzi wake, na nyie mnasema ya kuwa mimi ni nani? Na Yesu aliuliza mnasema kwa sababu alikuwa hajajua kama wanajua. Unajua kuna watu wanaweza kuwa wanasema lakini hawajui. Kwa hiyo aliwauliza na nyie mnasema. Ndio maana alishtuka kuona Petro amejua, akasema wewe kuna kitu kimekufunulia. Maana kwa hali ya kawaida nilikuwa nategemea na nyie huwa mnasema, kwa sababu watu wasichokijua wanakipaga majina. Chochote watu wasichokijua wanakiita wanavyotaka, au wanakiita kwa rangi wanaiona. Wewe mweusi njoo, wewe mfupi njoo. Watu wasichokijua wanakiita wanavyotaka. We Masai hapo njoo. Watu watakuita wanavyoona na sio walivyofunuliwa. Maana yake kusudi ni kitu kinachohitaji ufunuo. Kusudi, Yesu akasema Petro, umefunuliwa na baba yangu. Maana yake kusudi ni kitu kinachohitaji nini? Ufunuo. Lakini identity ya mtu imebebwa katika kusudi lake. Utambulisho wako upo kwenye kusudi lako. Kusudi pia ndio linaamua ukuu wa mtu. Usipolijua kusudi, hakuna maisha ya ukuu. Kusudi ndio linaamua ukuu wa mtu. Lakini pia uumbaji wako, sifa ulizonazo, viwekezo ulivyonavyo vimewekwa kwa ajili ya kusudi ulilopewa. Namna ulivyoumbwa, viwekezo, potential ambazo Mungu ameziweka ndani yako. Na nini tena kitu kingine nimesema hapo? Nimesema na sifa yoyote ulionayo umepewa kwa sababu ya aina ya kusudi ulilonalo. Kuna mtu aina ya kusudi ulilonalo linahitaji sauti ya kuimba. Ndio maana Mungu amekupa hiyo sauti. Na bahati mbaya ni kwamba usipojua haya mambo, utatumia sauti yako kwa matumizi mengine ambayo sio ya Mungu. Kwa sababu nimekuambia wanadamu wana tabia wa kupipa vitu majina au kazi kulingana na jinsi wanavyokiona. Mwingine anaweza kaona simu kama hii, ajui kazi yake, Akaona simu kama hii labda ni ya kutwangia au kusagia viungo, akawa anatumia kupondea pondea viungo. Usimlaumu, ni kwa sababu hajui. Na Biblia inasema kwa sababu hajui wala hafahamu, kwa hiyo anafanyaje? Wanatembea gizani. Maana yake muda wote usipojua ni muda wote ambao uko kwenye giza. Yaani giza aliji usiku, giza linakuja wakati ambao hujui. Kwa sababu kuna mtu anaweza kawa ni mchana jua linawaka na hajui cha kufanya. Maana yake yuko gizani. Bwana asifiwe. Jambo lingine kuhusu kusudi, uumbaji wa ubora na mafanikio katika maisha yako yamefungwa katika kusudi lako, lakini pia kusudi lipo ndani ya kitu, sio nje ya kitu. Kusudi lako lipo ndani yako. Niende haraka haraka mambo yatakayokusaidia katika kuligundua hilo kusudi. Mambo yatakayokusaidia katika kuligundua hilo kusudi. Jambo la kwanza, angalia shauku ulizonazo. Mambo yatakayokusaidia katika kuligundua kusudi, angalia shauku ulizonazo. Baba amesema kitu kimoja very very powerful. Amesema Mungu anaweza akamuongoza mtu kupitia shauku. Wakati mwingine sio kupitia aliona, alitokea sio na malaika, ni shauku. Nataka pastor mnisaidie hii version kama mnayo, New Living Translation, unisomee Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Sura ya pili mstari wa 13, sorry. Wafilipi sura ya pili mstari wa 13. Wafilipi sura ya pili mstari wa 13. Kwa tafsiri ya kawaida anasema kwa kuwa ni Mungu atendaye kazi ndani yetu, alafu anasema kutaka kwetu na kutenda kwetu kwa kulitimiza kusudi lake jema. New Living Translation anasemaje pastor?
For God is working in you,
Anasema for God is working in me, maana yake in you, in us,
giving you the desire to
giving us the desire. Mungu ndo anayekupa kutaka. Mungu ndo anayekupa kutamani. Maana yake namna nyingine ya kugundua kusudi lonalo, angalia ni mambo gani yanakuendesha. Kuna hizo shauku, hizo shauku Mungu anaziweka kwa makusudi kabisa. Yesu alikuwa na shauku akiwa na miaka 12 tu. Wameenda na mama yake na baba yake hekaluni. Kitabu cha Luka sura ya pili kuanzia mstari wa 43 na kuendelea. Wamefika hekaluni, baba yake na mama yake wamaliza taratibu za ibada, wakaondoka. Na hii familia na hisi ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba hawamkumbuki Yesu. Wamepiga mwendo, wamefika mahali wanakuja kugundua hawana Yesu. Yesu amebakia hekaluni. Na Yesu, angalia jinsi passion ilivyokuwa kubwa, shauku ilivyokuwa kubwa. Amekaa pale for 3 days. Anauliza maswali na kuwasikiliza. Anauliza maswali. Ajala 12 years boy. Wewe maombi ya Pastor Kaka akiita tunataka tufunge. Maombi ya kumaliza miezi 6 ya kwanza ya mwaka. Hizo siku tatu huji ibada. Huji ibada kabisa. Sasa hivi uko hapa unasema tukifunga masaa 12, ikifika saa 7 mchana unasema unasikia kufa kufa, unasikia kufa kufa. Umekosa maandiko kuanzia kwenye Mwanzo mpaka Ufunuo ya kukiri, unasema unasikia kufa kufa. Utahisi njaa nzima ya Mbeya imehamia ndani yako. Yaani unahisi kama vile na mizimu ya kwenu inakuendesha. Si una ile hela? Wewe kunywa hata maziwa, pastor hatajua. Kunywa tu maziwa, usile sana ukashiba. Kula kidogo tu, tafuta pale sambusa, chukua sambusa mbili pale kula, futa mdomo vizuri, piga mswaki, nenda kwenye ibada. Nani atajua umefunga? Nani atajua umekula? Na wewe unafanya, unaenda kwenye ibada. Si unasema hata wale, hata wale tu. Na wewe uko pale hata wale, hata wale. Tunajua umefunga hivi ndio unacheza na maisha yako, hauchezi na mchungaji. Unacheza na hatima yako, hauchezi na mchungaji. Mungu ndo anayeweka shauku ndani ya watu kutaka. Kutaka. Na sio tu kutaka, anasema giving you the desire, na anakupa pia nguvu ya kuzifanya au nguvu ya kuziendea zile shauku za moyo wako. Mungu ndo anayekupa hizo shauku na ndo anayekupa. Anasema, sikiliza watu wa Mungu, nisikilize wote mlioko hapa. Hauwezi ukavutwa na mambo ambayo sio wewe. Zaburi ya 42 mstari wa 7 anasema kilindi kinapigia kelele kinini? Sio kilindi kinapigia, amesema deep calls unto deep. Sio deep calls unto shallow. Maana yake kilindi hakina tabia ya kuita watu walio juu juu. Na ukisikia sauti ujue ni sauti ya kilindi chenzako inakuita. Wakati Mariamu ametoka nyumbani anaenda kwa Elizabeth, ishara ya kwamba kilindi wakinaita kilindi. Mariamu alipoongea, Elizabeth kuna kitu kilirespond ndani yake, kumaanisha kwamba ni watu waliobeba vitu vinavyofanana. Kilindi hakihitaji watu wa kawaida. Kuna mwingine uko hapa inaweza kuwa unatafuta upako. Ile shauku ya kutamani kuwa na upako na nguvu za Mungu, hiyo ni dalili ya kwamba kuna kaupako kadogo ndani yako kanaitwa na kaupako kengine. Kwa sababu kwa hali ya kawaida sio rahisi mtu kutaka upako, sio rahisi. Ufunge siku 7, kuna kaupako kako ndani yako kanataka maongezeko.
Kanataka aina nyingine ya kilindi, upande uende hicho kilindi. Unajisikia huko hapa unatamani kuwa na biashara kubwa, na umeanza na kabiashara kako kadogo ya kutembezea watu maandazi door to door kule hostel. Wewe ni ishara ya kwamba kuna kilindi kikubwa kinakuita. Lakini sasa anzia hapo ulipo, nenda stage kwa stage. Utafika kwenye kile kilindi kikubwa kinakuita. Ile Zaburi nimependa 42:7 anasema ni kama sauti ya maporomoko. Maana yake kilindi kinakuita kwa kasi. Come to the deep. Na hata usiku wa leo kuna watu Mungu anawaita kilindini. Umekaa ufukweni muda mrefu, go to the deep. Ni muda kwa sababu kuna aina ya samaki hawapatikani pale ambapo umezoea kwenda. Tunapoelekea kuna uwezekano wa kufanya kazi usiku kucha na ukachoka na ukaondoka bila samaki. Kwa sababu samaki hawakuhurumii wewe, wanamhurumia mtu mwenye kanuni, anayejua samaki wapo wanapatikana. Msimu tulionao sasa hivi ndio msimu ambao Petro alikutana nao kwenye uvuvi ambao hajawahi kukutana nao hata siku moja. Ni msimu ambao samaki wamehamia kilindini. Upako upo kilindini. Maongezeko yapo kilindini. Unataka kuwa mtu wa maana kwenye maisha, kilindini. Chochote unachokitaka kipo kilindini. Maana yake you must give yourself na uamue kutoka ndani kwamba lazima nifike kilindini. Sitakubali kuishia, sitakubali kurizika. Sitakubali kuishia hapa nilipo. Huu sio mwisho wa jinsi ninavyoweza kuwa. Hapa sio ninapoweza kuishia. Hapa sio mwisho wangu. Ni watu wanaoamua hivyo ndo wanaofika kilindini. Petro akurudi, ishara ya kwamba Petro alikuwa anawataka samaki, akurudi kulala alipowakosa. Kwa sababu ilikuwa kabisa amechoka, na mtu yote akichoka physically ile kawaida, amefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, amechoka, asubuhi anachokifanya ni nini? Analala ili amwamini Mungu kwa ajili ya kesho. Petro akurudi kulala. Akasema hapa kuna kitu kimemiss. Akafunga duka lake, akasema leo najuaga hizi siku za Jumamosi kuna mchungaji fulani anaanzaga ibada asubuhi, acha niende. Huyo mchungaji Yesu. Petro kafika kwa Yesu. Kapigwa mahubiri, kapigwa mahubiri, kapigwa mahubiri. Maana Petro kuna kitu kilikuwa kinamuendesha. Kwamba haiwezekani ukakosa samaki. Utumii nguvu za giza, utumii uchawi. Mchungaji leo akanieleze kwa nini mimi sipati samaki. Kafika Yesu baadaye Yesu akampa neno. Nenda mpaka kilindini. Na lile neno ndo lilimletea matokeo. Your obedience to this word itakupeleka kwenye matokeo ambayo hujawahi kuwa nayo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo shauku, nimekwambia shauku, Mungu anakuongoza kupitia shauku. Jambo lingine, mambo yanayokuumiza. Yale mambo, namna nyingine ya kugundua kusudi lako ni kuangalia mambo yanayokuumiza. Ehe. Kuna watu tuna mambo yanayotuumiza. Ukisikia baba anaongea masuala ya siasa hapa nchi hatuwezi kuwa maskini. Sasa huo ni wito wa kwamba baba anatakiwa kwenda wapi? Wewe ndo umesema. Mimi sijasema hilo jambo. Mimi sijasema hilo jambo. Ni wewe ndo umesema. Na kumbe watu wa Mbeya ndo mpo hivi. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 14. Biblia inasema siku moja Musa ametoka kule ikulu kwa Farao. Akiwa anatembea tembea mtaani. Tena Biblia inasema alikuwa amekuwa mtu mzima. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba Musa alitaka, kuna vitu vilikuwa vinamuendesha. Kuna sauti zilikuwa zinamwambia toka nje uone kinachoendelea, toka nje, usiendelee kukaa ndani. Mstari wa 11 anasema Musa alipokuwa mtu mzima, maana alikuwa amekuwa. Alipotoka nje akaona kuna Mwebrania anapigwa na Misri. Nataka nikuonyeshe mambo yanayokuumiza. Alivyoona lile jambo lilimuumiza. Anaweza akawa hakuwahi kuelezewa historia yake jinsi ilivyo. Historia labda hajawahi kupata. Yaani tuchukulie kwamba hajawahi kupata, lakini lile jambo likamuumiza. Na alipomuumiza Musa alichukua hatua. Akaenda akamuua yule Misri, akamzika mwenyewe. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kuna mtu huko hapa, kuna mambo yanakuumiza, ila hatua ambazo umeweza kuchukua ni kama za Musa. Zitakuchelewesha. Kwa sababu kweli kwamba utaua Wamisri wangapi kwa mkono wako mpaka watoe ndugu zako utumwani? Utaua wangapi kwa mkono wako? Kwa sababu kutoka Misri inahitaji mkono wa Mungu. Mungu anamwambia Musa kwenye kitabu cha Kutoka 3:19 mpaka mstari wa 21. Anamwambia nitaunyoosha mkono wangu kwa ishara na maajabu. Ni kweli kabisa hayo mambo yanayokuumiza yaanza kumtafuta Mungu akwambie what to do. Ni namna gani unatoka hapo ulipo. Kabisa unakaa uchungu ndani ya moyo wako, haiwezekani familia yangu tukawe hivi tulivyo. Haiwezekani kwenye hili taifa akakosa. Yaani sasa hivi umeshaanza kuona haiwezekani kwenye hili taifa akakosekana mwinjilisti. Albert yuko wapi? Yuko wapi? Nitajieni mwinjilisti ambaye mnamfahamu kwenye hili taifa, ambaye mnamfahamu sasa hivi, ambaye anafanya vizuri. Nitajieni tu yoyote ambaye mnamfahamu kwenye hili taifa. Achana hao kwetu ambao wanajulikana Mbeya tu. Tunataka kitaifa. Mtu ambaye akiingia mahali anafunga mkutano, anafunga mji, ni funga mtaa. Hao watu hatuna. Wala hatuwezi kusema kwamba hatuna.
Na injili yote anahubiri mzee Magembe, kuna mahali anaingia kuna watu hawaendi. Hatuna watu. Maana nyingine ni kwamba this is the call. Ni simu hii Mungu anamuita mtu aje kwenye vilindi. Uje. Haya mambo hayakuumizi. Gideoni kweli Mungu unajua kwa nini malaika alimfuata Gideoni? Hakumfuata tu kwa sababu alikuwa shujaa. Alimfuata kwa sababu kuna mambo alikuwa anamuumiza. Akiangalia kuna vitu havielewi. Alimuuliza malaika maswali. Kama uko pamoja na sisi mbona hatuoni matendo yako? Mungu uko wapi? Tumeelezewa ulipasua bahari. Unashindwaje kuja kupasua maadui ambao tuko nao sasa hivi? Mungu tuliambia uliwahi kuua wazaliwa wa kwanza nchi nzima Misri kwa usiku mmoja. Inashindikanaje ukashindwa kututoa hapa tulipo? Alikuwa ni mtu ambaye kuna vitu vinamuumiza ndani. Na maumivu aliyokuwa nayo akawa anadhania kwenye kupepeta ngano yataisha. Akawa anadhania kwa kujipatia chakula yeye na namna yeye kuishi. Kwa sababu Gideoni ile ngano alikuwa anapepeta ili apate namna yeye kuishi. Maana yake alikuwa mambo yanayoendelea na kusudi lako, hata ukifika mahali unataka kuhakikisha kwamba mimi sitaki kujishughulisha na mambo ya watu bwana. Mimi nataka nikomae tu na vitu vyangu na nini. Haya mambo utafika mahali maswali haya yaishagi ndani. Yataendelea kukuumiza mpaka siku malaika amekutokea akakusaidia kujua cha kufanya. Mwanzoni nilikuwa nikiambiwa kuwa mchungaji. Nilikuwa nawaza, apostle amesema, mimi kwanza watu wa Mungu, mimi mpaka nimekubali kuwa mchungaji. Yaani siku nilitubu kabisa, nikamwambia Bwana, naomba unirehemu. Na hapa sasa hivi anakumbuka. Nikamwambia usiku leo, kwa kweli leo nimetubu, nimemwambia Bwana nirehemu kwa kuwa nilikuwa nakataa kuwa mchungaji. Alafu hiyo siku ilikuwa Jumamosi, jioni tu kama hivi. Kesho yake Jumapili nikachaguliwa kuwa mchungaji wa makao makuu. Ila kuanzia hapo Mungu akaanza kunifundisha. Kwa sababu kuna kitu kalikuwa kananiendesha ndani nilikuwa sijui. Ila hiyo siku niliomba rehema ndo nilikuwa najua kuna kitu ka uchungaji kumbe kako ndani. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo yataendelea kukuumiza mpaka umeamua kuchukua hatua. Wewe kujificha, kwa sababu Gideoni alijificha. Alijificha kule na yeye kwa yeye kibinafsi, yeye kwa yeye alikuwa salama. Lakini kuna hatima zingi zilikuwa zinakufa. Kusudi lako sio kwa ajili yako tu, ni kwa ajili ya dunia yako. Maana yake hata ukiliishi, jambo la kwanza Mungu anapata utukufu kupitia hilo kusudi, lakini jambo la pili, maisha yako na ubora wa maisha yako yanaamuliwa na hilo kusudi, lakini pia hilo kusudi limetumwa kwa ajili ya kuleta urahisi kwenye maisha ya watu wengine. Limetumwa kwa ajili ya kuleta urahisi. Imagine Yesu asingekuja duniani. Leo ingekuwa kwa kupigwa kwa nani unapona? Kwa kupigwa kwako mwenyewe niweza upone au ufe. Dhambi zako nani angekubebea? Imagine Yesu siku ile Mungu angemjibu lile ombi, kikombe kimwepuke. Yaani imagine Mungu angemjibu lile ombi, kikombe kifanyeje? Kimwepuke. Wewe ungekuwa wapi? Saizi mapepo yangekuwa yanakubanika. Yaani tungekuwa na wana wasikia wengi. Ni fujo tu. Huyu katoka, unajua wana wasikia waliaibishwa sana. Walivuliwa nguo mtu wa Mungu na mapepo. Tungekuwa na watu sasa tunaona huyu tumekaa anapita mwingine, hey, hey, hey. Amevuliwa nguo anapita, anapita, anapita mwingine. Mambo ya ajabu sana. Hebu sema asante Bwana Yesu kwa kunifia msalaba. Daudi kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mstari wa 20 mpaka wa 54. Mimi nataka mstari wa 20, wa 23 na wa 26. Daudi alipoingia kwenye uwanja wa vita, alipomuona Goliati, aliposikia maneno ya Goliati, akaanza kuumia ndani. Akawafuata watu akauliza, hivi atakayemuua huyu jamaa ambaye anayatukana majeshi ya Bwana atapewa nini? Ni mtu ambaye hicho kitu kinamuumiza. Lakini sasa hicho kitu Daudi alimweza Goliati hakumweza. Kusudi ni kitu ambacho wewe unakiweza ambacho wengine hawakiwezi. Yoyote akiingizwa kwenye kusudi lako hawezi, mtu wa Mungu. Hata kama ni mwanajeshi kwenye hilo eneo, hata kama amesomea, ana degree kwenye hilo eneo, ana PhD, ni komando kama alivyokuwa kaka yake Daudi na wale kaka zake watatu wote walikuwa vitani. Lakini Daudi ndo alikuwa anamweza Goliati. Na ndio maana Goliati siku zote alizokuwa anatokea, kama Daudi hakutokea, Goliati alikuwa anaendelea kusurvive. Siku Daudi alipotokea, mwenye kusudi amejipata. Alipotokea, alipomwona tu Goliati, akaona hii ni fursa. Hii hapa ndo mahali pangu pa kuinukia. Goliati ambaye watu wanamuogopa, historia yake yenyewe inatisha. Tunaambia jamaa alikuwa shujaa, he was a champion tangu akiwa kijana. Daudi akasema, kama niliwahi kuua simba na dubu. Unajua jinsi ambavyo Daudi alikuwa anamuona Goliati? Goliati alikuwa anatumia miungu. Kwa alikuwa na uwezo wa kupasive, alikuwa na uwezo wa kujua. Goliati wakati anamwangalia Daudi akasema, mbona umenijia na hivi vitu? Maana umenijia kama mbwa.
Kama unamjia mbwa. Yaani umenijia kama unamjia nani? Kwa tafsiri ni kwamba Daudi alikuwa ameshampunguza Goliati kwa wenye ukubwa alionao mpaka akawa kwenye level ya nani? Na kama amefika kwenye level ya mbwa, Daudi aliua simba na dubu. Simba na dubu na mbwa nani nani? Eti simba na dubu na mbwa nani yani Goliati au Daudi auwe simba na dubu ashinde kuua mbwa. Maanake Goliati alivyokubali kujiona vile ambavyo Daudi alikuwa anamuona, tayari ilikuwa imeshaisha. Kesi imeisha. Ndio maana Daudi hakustruggle. Alijua I deal with him kama na deal na mbwa.
Mbwa laki jiwe.
Jiwe. We hata wewe kambwa kana kufuatia nyuma kana kubwekea, sura katishia hivi. Ukiinama tu hivi kamesha. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuendelee sasa. Angalia pia namna nyingine ya kugundua kusudi. Angalia uwezo na viwekezo ulivyo navyo. Angalia uwezo na viwekezo ulivyo navyo. Angalia uwezo, naomba niyataje mambo haraka haraka. Angalia uwezo na viwekezo ulivyo navyo. Hapa tuna vipawa vile asilia kabisa. Unaweza kukuta kuna mtu uko hapa una uwezo wa kupiga kinanda. Una uwezo, wewe ni mzuri kwenye muziki. Sasa inaweza kuwa kusudi lako limeungana na muziki. Kwa sababu Daudi, ili moja ya njia ya kufika ikulu sio tu kumuua Goliati. Goliati ilikuwa ni mission kubwa. Lakini moja ya njia iliyompeleka ikulu ni kupiga kinubi, kupiga kinanda. Na alikuwa akipiga, jamaa anapiga tu, haimbi. Daudi hakuwa na uwezo wa kuimba, alikuwa anapiga tu, na akipiga uwepo wa Bwana unashuka unalifunika ile eneo. Pepo waliokuwa ndani ya Sauli wanachomoka mmoja mmoja. Cho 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 cho. Inafika mahali jamaa anafunguliwa. Imagine unaingia kwa mfalme. Unajua hata wafalme wetu wana matatizo mengi, ila hujawahi kujua kwa sababu hujawahi kuingia kule. Jinoe kwenye ile eneo mpaka ifike mahali hakuna mtu kama wewe. Yaani wakitafuta watu watano kwenye ile eneo. Mimi nimemwambia Bwana mpaka 2025. Tunamaliza ule mwaka 2025. Wachungaji watanisamee kwa kuwa wako hapa. Lakini nataka asiwe mtu kama mimi. Tukisema tunatafuta kijana fulani ambaye anaweza kufanya kitu fulani, anaweza kuhubiri injili ya nje, anaweza kufundisha kanisani, anaweza sio kufanya kitu fulani, anaweza sio ni kuimba, tunakuimba, nimesema by force by power, nitaimba. Nikiingia mahali mimi ndo drums, mimi ndo kinanda, mimi ndo mhubiri, mimi ndo shemasi, mimi ndo kila kitu. Kwa tafsiri, kwa sababu gani nikwambia mtu wa Mungu? Samueli wa kwanza 16 mstari wa 18, fungua hapo uone. Samueli wa kwanza 16:18. Wakati wanatafuta mtu wa kwenda kwa mfalme, waliangalia kigezo kimoja. Wakasema tunataka mtu ambaye ni stadi wa kupiga nini? Kinanda. Lakini wakagundua nchi nzima tukitafuta watu wa kupiga kinanda ni wengi. Wakaongeza vigezo. Tuone mstari wa 18 pastor.
Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja Bethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi.
Akasema nimemwona mwana Kile kigezo mnachokitaka cha kupiga kinubi anacho. Tulia kwanza hapo. Tukienda kwenye interview yoyote, wakiweka labda sifa ili upate kazi lazima uwe na degree. Wakitokea wanataka watu wawili, wakatokea watu 5,000. Wanafanyaje wale watu? Wanapangisha viwango, si ndio? Wanasema labda uwe na leseni pia ya udereva, uwe unajua Kichina pia. Wanapandisha nini? Viwango. Kwa hiyo walitokea watu wengi. Jamaa alipita akafanya mchujo, akaita haya wewe walio stadi wa kupiga kinubi wakaja. Akafanya mchujo wa kwanza, mchujo wa pili, mchujo wa tatu, mchujo kama sita, mpaka Daudi anafika mahali anabakia yeye peke yake. Nafasi ilikuwa inahitaji mtu mmoja ndani ya taifa zima. Jambo la kwanza, stadi wa kupiga kinubi, maana yake Daudi alikuwa ni stadi. Zingatia ubora, zingatia ubora, zingatia ubora. Alikuwa nini? Stadi. Unahubiri, zingatia ubora. Unafanya biashara, zingatia ubora. Unasoma huko hapa, zingatia ubora. Cheti chako kisionekane kama cheti cha mtu ambaye hamjui Mungu. C C D D E C C. Nini sasa? Na unataka kuwa kama wale wanasema wenye D mbili hawanielewi hapo. Yaani natakiwa wewe unapiga kama ambavyo Mungu angepiga kwenye hilo eneo. Kwa sababu umeumbwa, umebeba sifa ya Mungu. Una akili ya kiungu ndani yako. Na Biblia inasema pumzi ya Mungu inawapa watu nini? Kadri unavyozidi kuvuta pumzi ya Mungu, akili yako inakuwa updated. Maana yake kilichokushinda jana hakitakiwi kushinda leo. Una roho wa Mungu ndani yako ambaye anaweza kufanya mtu akawa mara 10 bora kuliko hata mwalimu wake. Anaweza kufanya mwanafunzi akawa bora kuliko mkufunzi. Unaferije maisha, mtu wa Mungu? Hesabu ambayo uliisoma darasani umerudishiwa kwenye mtihani, unaifeli kwa sababu umewekewa fumbo. Wewe ungeweza kutatua ndoto ya Mene Mene Tekeli na Peresi,
Ilipigwa tano.
ungeuawa wewe, nakwambia.
Ndoto ya Farao ile utafsiri wewe ambaye nani inakushinda wewe, ungekata shingo na wengine. Hebu sema, Bwana Yesu, naomba unisaidie kuanzia sasa, nakataa ukawaida, nakataa ukawaida katika jina la Yesu. Tusome pastor.
Yes. Aliyestadi wa kupiga kinubi.
Stadi wa kupiga.
Tena ni mtu shujaa.
Jambo lingine ni mtu shujaa, kwa sababu Daudi alipofika kwa Sauli, kitu kingine alikuwa anafanya ni alikuwa mbeba silaha wake. Maana yake mimi nilisema nikwambia jambo, nitahakikisha na kuwa mtu ambaye sina sifa moja tu. Yaani ni huko hapa labda mtu umeajiriwa kwenye hiyo ofisi, unakuwa hauna tu ile sifa ambayo imekuingiza kwenye hiyo ofisi, una kasifa pia kingine ambako wakitaka kupunguza watu hawakutoi wewe. Kwa sababu Daudi ukitaka kumtoa kwa Sauli ndio mbeba silaha wake tena. Maana yake ukimtoa kwenye kupiga kinanda atabakia kwenye kubeba silaha. Kwa namna yote umuondoe ikulu. Hakikisha hivyo, yani kwenye mchujo, tukisema tunachuja, tunataka tupate vijana 50 kwenye hili taifa au vijana 100 kwenye hili taifa ambao watakuwa labda ni vijana mashuhuri. Hata kama kwenye eneo la kuimba mpo wengi, wewe ongezea na kitu kingine. Huyu jamaa akiimbaga watu wanajaa roho. Akiimbaga watu wanapona. Akiimbaga watu wanafunguliwa. Akiimbaga tu uwepo wa Mungu unashuka mpaka wahubiri wanashindwa kusimama. Ni kuimba, lakini kuimba umeongezea na nini? Na kakitu kazi yake. Daudi alikuwa pia ni shujaa.
Hodari wa vita.
Hodari wa vita.
Anenaye kwa busara.
Anenaye kwa busara, maana yake jamaa ni mzuri pia kwenye kuongea. Mfalme huyu jamaa ukikaa naye hawezi akakuaibisha mbele za wageni wako. Ni mtu ambaye ni eloquent kwenye kuongea, yuko vizuri.
Mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye.
Mtu, zingatia na hiyo sifa, mtu mzuri. Daudi, moja ya kitu kilimbeba ni moyo aliokuwa nao. Hapa anaposema mtu mzuri ni aina ya moyo aliokuwa nao. Imagine wewe unajua kabisa mimi napiga kinanda mfalme, pepo zinamtoka mfalme. Halafu arudi nyumbani hajai kuambia kaka zake. Hajai kumwambia hata baba yake. Hajai kuambia hata marafiki zake. Hajai kumtangaza mfalme popote kwamba anaangukaga pepo. Anakuwa kama ana kifafa di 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 di. Hajai kumwambia mtu yoyote. Ni moyo mzuri. Maana nyingine ni kwamba ndio huyo mtu mzuri, moyo mzuri. Bobea kwenye jambo mtu wa Mungu mpaka akosekane mtu kama moyo. Yaani mtu akitafuta sehemu ya kumuungisha mtu, ni mfanyabiashara uko hapa, asiende duka lingine aje kwako. We kwako ongezea, tafuta kitu, vipo vingi vya kuongezea. Weka hata pipi pale mezani, mtu akija kununua, amekuja kuna tupipi pale. Yaani unaweka tu hata amejisikia kuchukua, hata kama amekuja kuulizia tu. Kuna siku itafika kile kigezo kitamrudisha dukani. Bwana asifiwe. Alafu mwisho amefanyeje? Mtu ambaye Bwana yupo pamoja naye, maana yake ni uwepo wa Mungu. Sio tu ana sifa hizi za kimwili kama wengine, lakini jamaa pia limejaa uwepo. Haleluya. Na kuona hivyo wewe katika jina la Yesu. Nasema na kuona hivyo wewe katika jina la Yesu. Kwa hiyo tuna vipawa asilia kama hivyo vya Daudi. Alikuwa anavyo asilia, lakini alikuwa na vingine ambavyo Roho wa Bwana alipokuja juu yake ndio vilianza kuzaliwa, vilianza kuinuka. Una uwezo wa kupiga vyombo, utumie huo uwezo vizuri. Kuna mahali utakupeleka. Na Mungu anaweza kama amekupa uwezo kwa sababu kuna kitu fulani anataka kifanyike kupitia mikono yako. Una uwezo mzuri wa kuimba, utumie uwezo vizuri. Na mimi namuomba Mungu kama wewe utautumia anipe. Anipe kabisa. Nimemwambia Bwana nisaidie, napenda kukusifu mimi kiasi ambacho natamani sauti ya mtu mmoja ambaye haitumii vizuri niipate. Mimi napenda kumwimbia Bwana. Lakini sasa ndio hivyo sasa, nikianza mimi nampiga kinanda, inabidi mpiga kinanda akiniangalia nigeukie huko au niimbe nageukia huko, sababu akiniangalia, nikimwangalia atakuwa amenuna tu muda wote. Maana ki zangu hazieleweki. Sasa hivi niko F, nimerudi Z. Sijui kama Z ipo. Nimehama Z, nimerudi A. Sieleweki. Lakini napenda kufanyeje? Napenda kumwimbia Bwana. Na kama sauti yako iko hapa na hutaki kuitumia, namuomba Bwana baada ya wiki mbili kama hujafanya maamuzi anipe katika jina la Yesu. Mimi baba alisema hivi wakati akiwa anahubiri hapa. Au tuseme, tusirudie. Tusirudie, kuna watu watakamata kitu alafu mimi ndo nataka wasikamate kitu. Aya, kuna vipawa vya kiroho pia. Hakuna mtu ambaye umeokoka ambaye hauna kitu. Kwa mujibu wa Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4 mpaka wa 6, anasema tena pana tofauti ya utendaji kazi wa karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za utendaji kazi, bali Bwana ni yeye yule. No, tofauti za huduma, bali Bwana ni yeye yule. Alafu pia pana tofauti za utendaji kazi, bali Mungu ni yeye yule. Maana yake kila aliyeokoka kuna hayo maeneo matatu unaweza kuwa unacheza hapo. Una karama, una huduma, Au kuna kitu cha kutenda kazi ambacho Mungu amekupa, kuna aina fulani ya kitu cha kufanya. Kuna karama, labda ni uwezo wa masaidiano, ni uwezo wa uongozi. Kuna kitu lazima Mungu atakuwa amekiweka ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumia hivyo vitu ujiangalie hapo. Kupitia hivyo vitu utagundua kuna kusudi lako limewekwa hapo ndani. Bwana asifiwe. Jambo lingine, orodhesha vitu vitano unavyotaka kuwa au kufanya. Namna nyingine ya kugundua kusudi lako, orodhesha vitu vitano unavyotaka kuwa au kufanya. Najua haya mambo unajifunza, lakini narudia kwa sababu kuna mtu hapa unajifunza. Orodhesha vitu vitano. Nimeweka vitano kwa sababu hiki ni kizazi cha mambo saba. Mambo manne. Ukijua ya mambo matatu, si unajua kizazi chetu ya mambo sita ya muhimu ya kufahamu. Yaani ukiingia YouTube ukiandika tu mambo watakuletea pale 7, 4, 3. Inategemea ni wewe unayataka mambo mangapi na kwenye nini. Lakini ndio kizazi cha mambo matatu. Kanuni 4. Sasa kila uliye hapa nimeweka mambo matano kama yale mawe ya Daudi. Mambo matano kama zile huduma tano. Maana yake wewe utacheza hapo utajikuta tu kuna somewhere unaangukia. Mambo tano kama zile talanta tano ambayo yule jamaa alipewa. Kwa namna yoyote kuna talanta itazaa kwenye hizo tano. Sasa kwenye hayo mambo matano unayoyaorodhesha, wewe utakuwa hapo kwenye hivyo vitu. Angalia vitu ambavyo unavipenda au unapenda kuvifanya. Hapo hapo mambo unayoyaweza, unayoyapenda na unayopenda kuyafanya. Kwenye hayo mambo matano, yani hakuna namna utapotea kutoka hapo, kwa sababu hata waliomtambulisha Yesu walimrudisha kule kule kwenye kazi ya huduma. Japo tu Yesu hakuwa Elia, hakuwa Yeremia, hakuwa Yohana Mbatizaji, lakini walicheza mle mle kwenye hayo mambo matano. Kwa mfano, ngoja nikuonyeshe. Unaweza kuniambia mchungaji, kwa mfano Petro tukimweka kwenye mambo matano utamwekaje kwenye mambo matano? Petro alikuwa ni mvuvi wa nini? Wa samaki. Unajua kwa nini Yesu alimchagua Petro kama mvuvi wa samaki? Kwa sababu kazi yake ni ile ile. Sema tu Petro alikuwa amekosea location. Yesu wakati anamfuata anamwambia, achana uvuvi wa samaki, mimi nitakufanya kuwa mvuvi wa nini? Lakini pia jambo lingine, biashara ya uvuvi wa samaki ni biashara ambayo inahitaji mtu awe na uwezo wa customer care, uwezo wa kuzungumza na watu. Sasa ndivyo kazi ya injili pia ilivyo. Petro ukimletea mteja wa samaki, ataongea naye mpaka amemuuzia samaki. Hata kama alikuwa ana hela ya kutosha, ana uwezo wa kumshawishi, nenda nayo 3,000 utaniletea Jumapili kwenye ibada. Sasa huyu Petro ukimchukua ukamweka pale ofisini amshauri mtu ambaye mahusiano yake yamevunjika, anaweza. Anaweza. Kama passion yake ikiwa ni ile ile kama iliyokuwa kule kwenye samaki, anaweza. Lakini jambo la pili nikajiuliza kwa nini Yesu alimchagua mvuvi Petro? Ni kwa sababu ya ule utayari Petro alikuwa nao. Kumbuka samaki wanavuliwa saa ngapi? Usiku. Wakati ambao watu wengine wamefanyeje? Wamelala. Lakini jambo la pili, samaki wanavuliwa kule baharini, kunakuwa kuna pepo na mawimbi. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Petro alionekana ni mtu ambaye ana uwezo wa kustahimili hata vitu vigumu kwenye huduma. Petro akienda leo akutana na upepo, haimaanishi kwamba ndo ameacha uvuvi. Kesho kutwa atarudi. Kesho kutwa yake atarudi. Ndio maana lilikuwa anapigwa leo Petro, anawekwa gerezani leo, kesho yuko mtaani. Kesho kutwa tena yuko. Kwa sababu gani? Hizo sifa. Sema Petro sasa alikuwa hajapata mtu wa kumwelekeza kwamba wewe sasa, wewe ndugu yangu, utoke kwenye biashara ya samaki uje kwenye biashara ya nini? Ya roho za watu. Na hii biashara hufanyi na mtu, unafanya na Mungu. Kati ya kitu chenye thamani mbele za Mungu ni nafsi ya mtu. Maana yake ukimpa Mungu nafsi ya mtu, anaweza kukupa vitu vyote vilivyoko duniani, kwa sababu vitu vyote vilivyoko duniani haviendani thamani na nafsi ya mtu. Ndio maana Yesu akamwambia mtapewa mara 100. Yaani Mungu anaweza kukupa hata magari mara 100, nyumba mara 100, as long as umeacha vitu vyako kwa ajili ya kwake na kwa ajili ya Injili. Injili kwa tafsiri ni kwamba utakuwa unamuuzia souls, unamuuzia roho za watu. Halo? Hey, watu wa Mungu. Muda mniambie dakika 10 zijazo namaliza. Haleluya. Haleluya. Lakini pia Petro kwa sababu alikuwa mvuvi wa samaki, alikuwa pia na ule ufahamu kwamba ili upate faida sana inabidi upate samaki wengi. Kwa hiyo Yesu alijua huu ufahamu akiuleta kwenye kazi ya Injili kwamba faida sana ipo kwenye watu wengi sana. Huyu ni jamaa ambaye anaweza nikafika naye mbali. Akamchukua. Na bahati mbaya ni kwamba Mungu wakati mwingine aangalii uwezo ulionao, anaangalia utayari ulionao. Petro, Yesu aliangalia utayari wake, kwa sababu imagine mtu ambaye unamfuata unamkuta kwenye kazi yake, kwenye biashara yake, kwenye genge lake au kwenye duka lake anauza, unamwambia nifuate. Halafu unaondoka zako. Eti nifuate nitakufanya kuwa, achana na biashara ya samaki, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Hujanielezea uvuvi wa watu kwa njia gani?
Wanawake watu wanavuliwa.
Sijawahi kukuona kama mteja wangu kwenye biashara yangu. Ndo mara ya kwanza nakuona na unaniambia nifuate. Nikufuate which? Nikufuate how? Nikufuate where? Lakini Yesu akaondoka akaendelea na safari yake. Petro alikuwa na utayari, akaacha biashara ya samaki. Na ni biashara ambayo ni ya kwake na baba yake na ndugu zake. Akaacha. Akaanza kumfuata Yesu. Maana yake Mungu anaangalia utayari. How willingly are you? Uko tayari kiasi gani Mungu akutumie? Na hata hapa na I want to ask you, wewe uko tayari kiasi gani kwa ajili ya Mungu? Uko tayari kiasi gani Mungu atembee na wewe kwenye hiki kizazi? Kwa sababu utayari wako pia unaamuliwa na aina ya maandalizi unayofanya. Aina ya maandalizi, how do you concentrate yourself? Umeamua kujitenga kiasi gani kwa ajili ya Mungu? Umeamua kujiandaa kiasi gani kwa ajili ya Mungu? Inaamua how far God will go with you. Sasa hivi tu hujaacha masturbation, Na unasema hakuna hiki kizazi nitakitikisa. Bahati mbaya pastor amesema lile andiko, wewe tutakutikisa. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao Mungu atawatikisa ili ulivyo navyo vije kwetu. Sasa hivi yani wewe ndo mtu peke yako huko duniani. Nimekuelezea umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Alafu ndo mtu peke yako uliyeko duniani. Hakuna mtu kama wewe somewhere. Yaani nenda China, nenda Kongo, nenda wapi, hakuna mtu kama wewe. Maana yake pia unapoenda kuzini, uende ukiwa na ufahamu kwamba mtu ambaye hakuna kopi yake duniani anaenda kufanyeje? Anaenda kufanyeje? Lakini wewe unafahamu kwamba mtu aliyebeba sura na mfano wa Mungu anaenda kufanyeje? Mtu aliyeumbwa na aliyepita kwenye mawazo ya Mungu anaenda kufanyeje? Uwe na picha pia, mtu ulimwenguni, nuru ya ulimwengu, majibu ya kizazi hiki kwa mabinti au kwa vijana wa kiume au kwenye biashara au kwenye siasa au whatever, anaenda kufanyeje? Na kila zinaa, kuna aina mbili za zinaa, watu wa Mungu. Oh my God, mimi kwa kweli Bwana anisaidie pamoja na wewe akusaidie katika jina la Yesu. Kuna wanawake ni type ya kina Delila na kuna wanaume ni type ya kina Delila. Akikufuata, the issue is not money. The issue is not kwamba tumestarehe. Hawa ni destiny killers. Anakutafuta kwa ajili ya kuua hatima, sio kwa ajili ya starehe. Yuko tayari kukupa mwili wake. Unadhania Delila kumlaza jamaa kwenye mapaja yake? Unadhani Delila alikuwa shida, jamaa alikuwa chochote atakachofanya kwenye mapaja ya Delila, it doesn't matter kwa Delila. Lakini Delila, she is there to kill the destiny. Mfano mmoja umetolewa kwenye kitabu cha Mathayo 19. Wanafunzi Mafarisayo wakamletea Yesu na Masadukayo, walikuwa na mashindano kwamba kuna ufufuko au hakuna ufufuko. Wakamwambia kuna mtu mmoja alioa mke. Alipooa mke, yule mme aliyekuwa ameoa akafa. Akaja ndugu yake tena akamuoa huyo huyo mke, kwa sababu taratibu ni kwamba ili ampatie uzao ndugu yake. Huyo aliyekuja tena akafanyeje? Akafa. Wakaendelea mpaka wakafika 7, wakaisha kwenye hiyo familia. Mwanawake wa hivi ni destiny killers. Wewe unaona kaka yako ameenda amekufa, kaka yako tena mkubwa ameenda amekufa, kaka yako tena uende kufanya nini? Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kuna wanawake ni destiny killers. Na nageuza pia kibao, kuna wanaume ni destiny killers. Anapozini na wewe, target yake sio starehe. Hawa ni akina Tamari. Anakuvalia mavazi siku hiyo ni kwa ajili ya target alionayo. Tamari anatoka nyumbani kwake, anajua baba mkwe wake ameenda kuchuna manyoya ya kondoo. Anamtega kwenye njia, na baada ya kumaliza zinaa anamwambia baba mkwe wake, nipatie fimbo yako na pete yako. Yeye hayuko pale kwa ajili ya hela. In fact hata hakuwa pale kwa ajili ya hela, alikuwa tu pale kwa ajili ya kuna kitu anakitaka. Unavyokubali tu kijana anakushika mkono anakuburuta mpaka ghetto, ni hatima mnaenda kuchinja. Sio eti tumedu. Tumedu ndio nini sasa? Alafu bahati mbaya ni kwamba zinaa unaipa majina ambayo sio Mungu aliyosema. Zinaa iite zinaa. Usiseme eti tumelala wote. Tumelala wote ndio Kiswahili gani? Hatima yako haitabebwa kizembe katika jina la Yesu. Hatima yako haitabebwa kizembe katika jina la Yesu. Nasema hatima yako haitabebwa kizembe katika jina la Yesu.